Habari za asubuhi. Marejeleo ya bibliografia na nakala chanzo cha mchapishaji yanapatikana katika maelezo chini ya video. Ikiwa unataka kusaidia usambazaji wa maarifa ya kisayansi, jiandikishe na unaweza kutoa dole gumba tafadhali. Muhtasari. Kumekuwa na matukio matano ya kutoweka kwa misa katika historia ya bioanuwai ya dunia, yote yakisababishwa na matukio ya ajabu lakini ya asili. Imedaiwa kuwa kutoweka kwa misa ya sita kunaweza kuwa kunaendelea wakati huu kumesababishwa na wanadamu kabisa, ingawa ushahidi wa kutosha unaonyesha kwamba kuna mgogoro wa viumbe hai wa kuongezeka kwa kutoweka na kuporomoka kwa wingi. Wengine hawakubali kwamba hii ni sawa na kutoweka kwa misa ya sita. Mara nyingi wao hutumia orodha nyekundu ya IUCN kuunga mkono msimamo wao, wakisema kwamba kasi ya upotevu wa spishi haitofautiani na kiwango cha usuli. Hata hivyo, orodha nyekundu ina upendeleo mkubwa, karibu ndege na mamalia wote, lakini sehemu ndogo tu ya wanyama wasio na uti wa mgongo wametathminiwa dhidi ya vigezo vya uhifadhi. Kujumuisha makadirio ya idadi halisi ya kutoweka kwa wanyama wasio na uti wa mgongo kunasababisha hitimisho kwamba kasi hiyo inazidi kiwango cha usuli na kwamba tunaweza kuwa tunashuhudia mwanzo wa kutoweka kwa misa ya sita. Kama mfano, tunaangazia moluska, kundi la pili kwa ukubwa kwa idadi ya spishi zinazojulikana, na tukizidisha kwa ujasiri, tunakadiria kwamba tangu karibu hadi 1500, labda kama 7.5 hadi 13 asilimia 150,000 hadi 260,000 ya takriban mbili zote spishi milioni zinazojulikana tayari zimetoweka, viwango vya juu zaidi ya 882 004 asilimia kwenye orodha nyekundu. Tunakagua tofauti za viwango vya kutoweka kulingana na ulimwengu. Spishi za baharini zinakabiliwa na matishio makubwa, lakini ingawa kutoweka kwa wingi hapo awali kulifafanuliwa kwa kiasi kikubwa na wanyama wasio na uti wa mgongo wa baharini, hakuna ushahidi kwamba biota ya baharini imefikia shida sawa na biota isiyo ya baharini. Spishi za kisiwa zimekabiliwa na viwango vikubwa zaidi kuliko zile za bara. Mimea inakabiliwa na upendeleo sawa wa uhifadhi kama vile wanyama wasio na uti wa mgongo, ingawa kuna vidokezo kwamba wanaweza kuwa na viwango vya chini vya kutoweka. Pia kuna wale ambao hawakatai mgogoro wa kutoweka bali wanaokubali kuwa ni njia mpya ya mageuzi, kwa sababu wanadamu ni sehemu ya ulimwengu wa asili. Wengine hata huikubali kwa nia ya kuibadilisha kwa manufaa ya wanadamu. Tunapingana na misimamo hii. Wanadamu ndio viumbe pekee vinavyoweza kuendesha dunia kwa kiwango kikubwa, na wameruhusu mgogoro wa sasa kutokea. Licha ya juhudi nyingi za uhifadhi katika viwango mbalimbali, nyingi hazielekezwi na spishi. Baadhi ya wanyama wenye uti wa mgongo wenye haiba, isipokuwa na hatua mahususi za kulinda kila spishi hai kibinafsi hazitekelezeki kwa sababu ya jeuri ya idadi. Kama wanabiolojia wenye utaratibu, tunahimiza kusitawishwa kwa uthamini wa ndani wa binadamu wa bioanuwai, lakini tunathibitisha tena ujumbe kwamba bioanuwai inayofanya ulimwengu wetu kuvutia sana, uzuri na utendaji kazi unatoweka bila kutambuliwa kwa kasi isiyo na kifani. Katika uso wa mgogoro unaoongezeka, wanasayansi lazima wapitishe mazoea ya akiolojia ya kuzuia na kukusanya na kuandika aina nyingi iwezekanavyo kabla ya kutoweka. Yote hii inategemea kufufua utafiti wa heshima wa historia ya asili na taksonomia. Kukataa mgogoro huo, kuukubali tu na kutofanya lolote, au hata kuukumbatia kwa manufaa ya wanadamu, si chaguo sahihi na kutengeneza njia kwa dunia kuendelea katika njia yake ya kusikitisha kuelekea kutoweka kwa misa ya sita. Moja. Utangulizi. Katika kitabu chake The Sixth Extinction: An Unnatural History, Elizabeth Caldwell aliwasilisha ushahidi unaoongezeka kwamba dunia iko mwanzoni au labda katikati ya sehemu kuu ya sita ya kutoweka kwa viumbe hai vingi tangu hai duniani kuzuka, tukio la kwanza kama hilo, tukio kusababishwa kabisa na binadamu. Yeye sio wa kwanza kufikia hitimisho hili na inaendelea kukaririwa. Ushahidi wa mgogoro mkubwa wa bioanuwai unaonekana kwa mwingi. Bado kuna baadhi wanaokataa kwamba ushahidi kama huo upo na wanaona kwamba umetiwa chumvi na wanasayansi wa uhifadhi na viumbe hai ili kuvutia umakini mkubwa wa umma na kisiasa kwa upotevu wa bioanuwai na kuongeza fursa za kupata ruzuku za utafiti. Ukanushaji kama huo ulifanya vichwa vya habari wakati ripoti ya The Intergovernmental Steering Committee on Biodiversity and Ecosystem Services 2019 ilipotolewa. K. Bulat 2019 zinaendelea kuongezeka kama ilivyobainishwa na Les 2020. Kukataa kuna tofautiana na kutilia shaka jihaa 2018, Washington 2018. Mwisho ni sehemu ya kweli ya utafiti wa kisayansi na ugunduzi, kuhoji mawazo, matokeo, tafsiri na hitimisho, mpaka uzito wa ushahidi unaunga mkono hitimisho moja au nyingine. Kukanusha, kwa upande mwingine, ni kutoamini waziwazi uzito huo wa ushahidi. Wazo la kutoweka kwa misa ya sita au angalau shida kuu ya bioanuwai inakabiliwa na shaka na kukanushwa, kama vile dhana ya mabadiliko ya hali ya hewa ya antropogeni, ukweli wa mageuzi, athari mbaya za spishi vamizi na nyanja zingine nyingi za sayansi nchini. Jumla, kutilia shaka na kukanusha kunaweza kuchochewa na vichwa vya habari vinavyoigiza kupita kiasi, ubashiri mbaya wa muda mfupi, pamoja na kutilia chumvi tofauti za kitaalam zinazotambulika kati ya wanasayansi kuhusu, kwa mfano, uchambuzi na tafsiri ya data na uwezekano wa wadudu Armageddon. Mengi ya ukanushaji huu wa sayansi haujachapishwa katika majarida ya kisayansi yanayotambulika yaliyopitiwa na rika, na mengine yanaweza kuwa na mielekeo ya kisiasa kama ilivyokuwa kwa maoni ya maafisa wa Republican nchini Marekani baada ya kutolewa kwa jukwaa la sera ya sayansi na kiserikali kuhusu bioanuwai na ripoti ya huduma za mfumo wa ikolojia katika 2019 Tobias 2019. Lawama mbili za kimsingi zimeelekezwa kwa wale wanaodai kuwa tuko katika kile kinachoweza kuwa sehemu ya maji katika historia ya sayari yetu. Kwanza ni madai kwamba makadirio ya viwango vya kutoweka vimetiwa chumvi na kwamba kiwango cha kutoweka kwa sasa si kikubwa zaidi ya kiwango cha asili. Pili ni madai yanayohusiana kwamba kutoweka kwa aina yoyote kunakomeshwa na chimbuko sawa au kubwa zaidi la spishi mpya zilizoibuka, na kwamba kwa sababu wanadamu ni sehemu ya ulimwengu wa asili, kutoweka kunakosababishwa na mwanadamu ni jambo la asili, sehemu ya mwelekeo wa mageuzi ya ulimwengu maisha duniani. Mtazamo huu umeonekana kwa njia mbalimbali katika magazeti maarufu K. L. Piron 2017, tovuti K. M. Ban 2015, Middleton 2017 na maandishi ya baadhi ya wanaikolojia wa kitaaluma K. M. Thomas 2017. Matokeo ya maoni haya ni kwamba tunapaswa kukumbatia njia hii mpya ya mageuzi. Thomas 2017 alipendekeza kuwa kiwango cha mageuzi na kwa hiyo speculation sasa kinaongezeka katika kukabiliana na mabadiliko yanayofanywa na wanadamu. Wengine wanakiri kwamba ingawa wanafikiria kwamba hakuna kutoweka kwa wingi, angalau bado spishi nyingi zinazidi kuwa chache au zilizowekwa ndani zaidi na upotezaji unaofuata wa anuwai ya kijeni, na kwamba hapa ndipo tunapaswa kuzingatia juhudi zetu, kwani uhaba unaweza kuwa mbaya. Matokeo kwa mifumo ekolojia ya kimataifa. Hasa kuongezeka kwa nanda kunaweza kusababisha kutoweka kwa utendaji, ambayo inaweza kusababisha kupungua zaidi kupitia kutoweka. Kuongezeka kwa nanda bila shaka ni kweli, lakini hiyo haimaanishi kuwa kutoweka kwa wingi pia hakutokei. Je, kipindi cha sasa kinatofautiana na kutoweka kwa wingi hapo awali? Kumekuwa na idadi ya vipindi kama hivyo katika historia ya dunia, na waandishi wengi wanakubali kutoweka kwa wingi tano tangu Cambrian. Haya yote yamesababishwa na utofauti wa matukio asilia na yamefafanuliwa kwa mfano na Baranowski 2011 kama matukio yanayosimama nje ya kiwango cha hali ya kutoweka cha kuwa na viwango vya kutoweka vinavyoongezeka zaidi kuliko katika kipindi kingine chochote cha kijiolojia cha mwisho miaka milioni 540, na kuhusisha kwa kiasi fulani kiholela upotezaji wa zaidi ya 75% ya spishi zinazokadiriwa. Kwa kulinganisha, kiwango cha juu cha kutoweka kwa sasa kinasababishwa moja kwa moja na wanadamu. Aloe 2008 p. 11 1541 alisisitiza tofauti hii kwa ufupi kwa kusema kwamba sababu nyingi za kianthropogenic za kutoweka kwa watu wengi leo hazihusiani kabisa na sababu zinazojulikana za zile za mapema. Hakika, ingawa mgogoro wa sasa kimsingi ni jambo lisilo la baharini, matukio ya awali yalifafanuliwa zaidi kulingana na viumbe vya baharini kwa kiasi kikubwa visivyo na uti wa mgongo, ingawa tukio la mwisho la Cretaceous lilihusisha kuangamia kwa dinosauri zisizo ndege. Zaidi ya hayo, waandishi mbalimbali wamefikia kutoweka kwa watu wachache kama wawili au wengi kama 61, kama ilivyohakikiwa na Bambach 2006, ambaye alihitimisha kuwa kulikuwa na 18, lakini ni watatu pekee waliojitokeza kutoka kwa mwendelezo wa nguvu za kutoweka zinazozunguka, ingawa waandishi wengi wanaendelea kukubali tano za jadi. Wiens, Swett and Worsley 2020, huku wakijadiliana kifalsafa kwamba maneno kutoweka kwa usuli na kutoweka kwa watu wengi hayafai kwa sababu matukio haya kwa hakika ni mambo mawili ya kupindukia ya mwendelezo. Hata hivyo, Alikiri kwamba mgogoro wa sasa ni tofauti kimaelezo kwa sababu ya hali hiyo, sababu ya anthropogeni. Kinachojitokeza katika hoja zote zinazokana mgogoro wa sasa ni kwamba hakuna haja ya kuwa na wasiwasi, ama kwa sababu hakuna tukio la kutoweka kwa watu wengi, au kama ilivyopendekezwa na Doug Irwin, ikiwa kweli tuko katikati ya kutoweka kwa wingi, basi ni kuchelewa sana na hakuna maana katika kujaribu kufanya lolote kuhusu hilo. Kumbuka kwamba Irwin mwenyewe kwa kweli alionekana kuamini kwamba hakuna kutoweka kwa wingi au kwamba mchakato unaanza tu na kwamba tunaweza kuwa na nafasi ya kuizuia ikiwa tutajua jinsi gani. Pamoja na wengine wengi, tunapingana na hitimisho hili hasa kwa sababu tatu. Kuna ushahidi unaoongezeka kwamba kiwango cha kutoweka sio kawaida, ongezeko kubwa la idadi ya watu na athari za binadamu kwenye ulimwengu asilia ni za haraka isivyo kawaida, na muhimu zaidi, sisi sio tu spishi nyingine inayoendelea kutokana na ushawishi wa nje, kwa sababu tuna chaguo makini kuhusu maisha yetu ya baadaye na ya viumbe hai vya dunia. Kwa hivyo sio tu kwamba tunapoteza spishi kwa kiwango kikubwa kuliko kawaida, lakini pia michakato ya mageuzi speculation haiwezi kuambatana na upotezaji huu. Tunazingatia kwamba kutoweka kwa misa ya sita pengine kumeanza na kuwasilisha hoja za kukabiliana na wale ambao wangekataa hili. Pengine hatutawashawishi wale wanaozingatia kipindi hiki kama sehemu ya mageuzi ya asili ya maisha duniani na kwa hiyo kwamba inakubalika tu kuruhusu kutokea, yaani kwamba umekosea. Wala hatutawasadikisha wale wanaofikiri kwamba imechelewa sana kuizuia na kwamba tunapaswa kuikumbatia, yaani kwamba wao pia wamekosea. Hata hivyo, tunatumai kwamba angalau tutawapa muda wale ambao kwa kuikana au kuidharau wanacheza mikononi mwa wale wanaotetea kutofanya lolote kuhusu hilo, au wale ambao wakiikubali wanatetea kwamba tunapaswa kufanya tuwezavyo kudhibiti viumbe hai kimsingi, ikiwa sio tu kwa faida ya wanadamu, kimsingi kiuchumi, faida. Mtazamo huo wa mwisho umeelezwa kwa kiasi kikubwa au kidogo na baadhi ya wahifadhi maarufu na umekuwa kipengele kikuu cha uhifadhi mpya au uhifadhi mamboleo, ingawa dhana hiyo imekosolewa vikali, kwa mfano na Bouchet 2012, Soule 2013 na Rostom 2018. 2. Kufafanua uzima wa misa wa sita. Iwapo mtu atachukulia tukio la kutoweka kwa wingi kuwa ni kipindi kifupi ambapo angalau 75% ya viumbe vinapotea, mgogoro wa sasa wa kutoweka unaoendelea, iwe unaitwa kutoweka kwa misa ya sita au la, bado haujatokea. Ni tukio linalowezekana ambalo linaweza kutokea katika siku zijazo. MacLeod 2014 p. 2. Lakini ukweli kwamba bado haujatokea, ambayo inaweza tu kuthibitishwa mara tu imetokea, haimaanishi kwamba haitatokea au haiko katika mchakato wa kutokea. Kwa kweli inaweza kutokea ndani ya karne moja au chache ikiwa hakuna kitakachofanywa kupunguza au kusimamisha kasi ya sasa ya upotevu wa bayoanuai. Lakini kwa hakika imeanza na inasababishwa na shughuli za kibinadamu. Lakini ilianza lini? Je, ilianza na upanuzi wa kwanza wa wanadamu wa kisasa kutoka Afrika miaka 200 hadi 45,000 iliyopita au miaka 12,000 hadi 10 iliyopita wakati wa mapinduzi ya Neolithic, wakati idadi ya watu ilianza kuongezeka kwa kasi kutokana na maendeleo ya kilimo, au ilifana hivyo? Inaanza hivi majuzi zaidi, hata ikiwa ni wakati wa mapinduzi ya viwanda ya karne ya 19. Avise 2008 alizitaja hizi kama awamu tatu za kutoweka kwa misa ya sita, ikijumuisha kutoweka kabisa kwa sababu ya wanadamu, na kwa kuzingatia hali ya bioanuwai sasa imefikia hatua ya shida. Tunakubaliana na Avise 2008 katika kuzingatia kutoweka kwa misa ya sita, ikiwa ndivyo mgogoro wa sasa unavyokuwa, kujumuisha kutoweka kwa anthropogeni. Hata hivyo, ndani ya mfumo huu mkuu, mwanzo wa kutoweka unaosababishwa na binadamu hutofautiana kulingana na eneo. Kwa mfano, kwa mtazamo wa kimataifa, wanadamu wa kisasa walifika Ulaya angalau miaka 43,000 iliyopita na Asia na Australia angalau miaka 65,000 iliyopita, na uvamizi wa kwanza kutoka Afrika ulifanyika karibu miaka 200,000 iliyopita, muda mrefu kabla ya kufikia Amerika miaka 20 hadi 15,000 iliyopita. Na kwa mtazamo finyu wa hivi majuzi zaidi, wanadamu walikoloni visiwa vya Okeania Magharibi, Vanuatu, Kaledonia Mpya miaka 4,000 hadi 3 iliyopita, lakini walifika sehemu za mbali zaidi za Okeania yake New Zealand, Hawaii chini ya miaka 1,000 iliyopita.
Hivyo mwanzo wa kile kinachoitwa anthropokene unategemea wakati wanadamu walifika mahali fulani. Tunaepuka matumizi zaidi ya neno anthropokene. Ingawa mwanzoni iliundwa katika muktadha wa mfumo wa dunia, ukisisitiza kwa kiasi kikubwa mabadiliko ya anthropogeni katika hali ya hewa na jiokemia, imeonekana kuwa inarejelea kwa urahisi enzi ya kisasa ya utawala wa mwanadamu wa dunia, ikikumbatia masuala mapana ya kibiolojia, kisosiolojia, kisiasa na kifalsafa. Lakini haijafafanuliwa vyema na ina wakosoaji wengi, ingawa pia wafuasi wengi. Imependekezwa kwamba inaweza kuleta kuridhika na kuturuhusu kujipatanisha na kawaida mpya, au mbaya zaidi kwa kisi mtazamo wa kianthropokenti kwamba dunia na rasilimali zake zinapaswa kusimamiwa kimsingi, ikiwa sio tu kwa faida ya wanadamu, kama ilivyochambuliwa na Rolston 2018, maoni kwa namna moja au nyingine ambayo yanapata mvuto katika mashirika ya serikali. Viwango okay. Masoni 2018. Wengine wamebuni majina badala ambayo bado hayajapata wafuasi wengi. Hata hivyo, tofauti za miaka elfu chache, kwa mfano kati ya maeneo ya Pasifiki ya Magharibi na Pasifiki ya Kati na Mashariki, tunapotazama nyuma miaka milioni chache kutoka sasa, kuwa asiye na maana. Ikiwa kutoweka zote zinazosababishwa na binadamu, yaani kwa kipindi cha hadi maelfu ya miaka 200 hadi sasa, zitajumuishwa katika tukio la sasa, huku tukitambua kwamba kiwango hicho kimeongezeka kwa kasi katika siku za hivi karibuni zaidi. Muda wa muda ni takriban mpangilio sawa wa ukubwa kama ule ambao kutoweka kulifanyika katika matukio matano ya kitamaduni ya kutoweka kwa wingi. Kwa mfano, kati ya matukio matatu mashuhuri yaliyotambuliwa na Bambach 2006, tukio la mwisho la Permian lilidumu maelfu ya miaka 60, tukio la mwisho la Ordovician na tukio la Cretaceous hadi Paleogene lililohusishwa kimsingi na athari ya asteroid na maarufu kwa mwisho wa dinosauri zisizo za ndege ilidumu chini ya maelfu ya miaka 20 au kidogo kama miaka michache au miongo, ingawa kuna majadiliano mengi kuhusu sababu na muda wa tukio hili. Hizi ni muda wa kipindi halisi cha kutoweka na sio nyakati tangu mwanzo wa tukio hadi urejesho kamili wa utendaji wa mfumo, ikolojia na hatimaye utajiri wa spishi ambao ni mrefu zaidi. Kutoweka kwa Misa ya Sita, ikiwa itatokea na kulingana na jinsi kuanza kwake kunavyofafanuliwa, kunaweza kutokea katika muda usiofanana. Tatu, Orodha Nyekundu ikiwa kifaa cha kupima uzima. Orodha Nyekundu ya Umoja wa Kimataifa wa Uhifadhi wa Asili IUCN inatambulika kwa mapana kuwa mjumuisho wa kina zaidi wa hali ya kimataifa ya uhifadhi wa mimea na wanyama, huku idadi ya spishi zilizotathminiwa ikiongezeka mwaka baada ya mwaka, na sasa ni chombo kisichoweza kubadilishwa cha kupanga uhifadhi, usimamizi, ufuatiliaji na kufanya maamuzi. Lengo lake dhahiri ni kutathmini hatari ya kutoweka kwa spishi. Wakati wa tathmini, baadhi ya spishi hutangazwa kutoweka, lakini kuorodhesha spishi zilizotoweka ni zao la orodha nyekundu. Hata hivyo, tafiti mbalimbali zimetumia orodha nyekundu ili kubaini idadi ya kutoweka kwa kisasa kwa kumbukumbu, yaani tangu mwaka wa 1500, tarehe ambayo IUCN sasa inatumia kama kipunguzo cha kuorodhesha spishi kama iliyotoweka na kutofautisha kutoka kwa hizi idadi hadi kiwango cha jumla cha kutoweka. Mara nyingi mkazo ni juu ya wanyama wenye uti wa mgongo, wengi wao wakiwa mamalia na ndege, lakini wakati mwingine hujumuisha reptiles na samaki. Masomo mengi kama haya yanakubali mapungufu ya data ya orodha nyekundu. Wengine, hata hivyo, wametumia data ya orodha nyekundu bila uthibitisho kama huo na kuunga mkono maoni yao kwamba viwango vya kutoweka havijaongezeka sana, wakisema kwamba hizi ni data zinazotegemewa na za kweli za kukokotoa viwango, haswa Lumbo 2001 na Briggs, lakini pia Lampkin 2016. IUCN 2020 imetathmini aina zote za ndege zinazojulikana na 91% ya spishi za mamalia. Makadirio mengi ya viwango vya kutoweka kwa taksa hizi yametokana na orodha nyekundu, na kwa mamalia orodha ya Creo, ambayo pia huorodhesha spishi zinazozingatiwa kuwa zimetoweka tangu 1500. Makadirio ya kutoweka kwa taksa hizi tangu 1500 yanaweza kuwa sahihi kabisa, hasa kwa mbinu mpya zinazochanganya muda na uaminifu wa rekodi, muda na utoshelevu wa tafiti, na muda, kiwango na ukubwa wa vitisho. Hata hivyo, orodha nyekundu kwa ujumla wake, na mamalia na ndege haswa, sio mbadala mzuri wa kutathmini kiwango kizima cha tukio la kutoweka kwa sasa, kama ilivyofafanuliwa hapo juu, kwa sababu kadhaa zilizoainishwa katika sehemu zifuatazo na uchambuzi kulingana na orodha nyekundu bila shaka inakadiria viwango halisi. Hili halipaswi kustaajabisha, kwani halikuundwa kamwe kama mkusanyiko wa kina wa spishi zilizotoweka.
Moja, mamalia na ndege si mwakilishi wa kutoweka kwa jumla. IUCN 2020 ilitathmini spishi 120,372 kwa jumla, kutia ndani wanyama 52,649 wenye uti wa mgongo. Ingawa idadi kubwa ya kazi ya kina hii inawakilisha 5.6% tu ya jumla ya karibu milioni 2.14 ya spishi za wanyama na mimea zinazokubaliwa na IUCN 2020. Orodha ya uhai, ambayo ndiyo msingi wa makadirio mengi ya IUCN 2020 ya idadi ya spishi katika vikundi mbalimbali, inakadiria kuwa kuna viumbe hai milioni 2.2 vinavyojulikana na wanatakolojia. Kwa hivyo idadi iliyotathminiwa ni sehemu ndogo ya spishi zilizoelezewa zinazoegemea sana wanyama wenye uti wa mgongo wasio wa baharini na hasa mamalia na ndege. Hata hivyo, hoja nyingi kwa na dhidi ya ukweli wa kutoweka kwa misa ya sita zimejikita katika uchanganuzi wa wanyama wenye uti wa mgongo, hasa mamalia na ndege, na kwa kiwango fulani wanyama wa amfibia ambao wamekabiliwa na upungufu na kutoweka kwa kiasi kikubwa hivi majuzi zaidi kutokana na maambukizi ya fangasi ya chitidi, labda yakichochewa na ongezeko la joto duniani. Miamba ya matumbawe wakati mwingine hujumuishwa katika uchanganuzi kama huo, kama vile mimea, lakini wanyama wasio na uti wa mgongo huzingatiwa mara chache. Dhana ya wazi na wakati mwingine ya wazi mara nyingi hufanywa kwamba tathmini za viwango vya kutoweka kwa mamalia na ndege huakisi viwango vya kutoweka kwa bioanuwai zote, dhana inayokubalika sio tu kati ya vyombo vya habari vya uti wa mgongo bali pia kati ya sayansi na uhifadhi wa wanyama wengi, mashirika na inaonekana wakati mwingine hata kati ya wanasayansi wa vertebrate wenyewe. IUCN 2020 inakubali wastani wa spishi 6495 za mamalia na spishi 11,147 za ndege zilizoelezewa, jumla ya 17,642 na 91% ya mamalia na aina zote za ndege zimetathminiwa. Kati ya spishi hizi 17,046 zilizotathminiwa ni 922 tu, karibu 5% zilizowekwa katika kitengo cha upungufu wa data wa IUCN, yaani zilikosa taarifa za kutosha za kutathmini hali yao ya uhifadhi kulingana na vitengo na vigezo vya Orodha Nyekundu ya IUCN 2012. Kwa hivyo idadi ya kutoweka 249 1.5% ya jumla ya 16,124 iliyotathminiwa, bila kujumuisha wale waliotathminiwa kama upungufu wa data walioorodheshwa kwa mamalia na ndege tangu 1500 na IUCN 2020 labda ni sahihi kabisa, isipokuwa labda kwa Polinesia na ndege wengine wa kisiwa. Ingawa sampuli ndogo ya bioanuwai kwa ujumla kama makadirio ya kutoweka kwa mamalia na ndege inaweza kuchukuliwa sampuli random ya viumbe hai, baadhi ya imani pengine inaweza kuwekwa katika extrapolation kutoka makadirio haya kwa makadirio ya jumla ya kiwango cha kutoweka bioanuwai. Walakini, sio bahati nasibu, lakini sampuli yenye upendeleo mkubwa. Mamalia na ndege wamepata usaidizi mkubwa wa uhifadhi ambao bila hiyo kiwango chao cha kutoweka kingekuwa kikubwa zaidi, hivi kwamba kuhamishwa kutoka kwao hadi kwa bioanuwai kwa ujumla kunaweza kukadiria chini kiwango cha kutoweka kwa jumla. Upendeleo mwingine upo katika ukweli kwamba spishi zenye ukubwa wa mwili mamalia na ndege na wanyama wenye uti wa mgongo kwa ujumla huwa na safu kubwa kuliko spishi ndogo wadudu na wanyama wasio na uti wa mgongo kwa ujumla, na kwa hivyo hazitatoweka kwa sababu ya uharibifu wa makazi ya wenyeji. Zaidi ya hayo, spishi nyingi adimu za wanyama wasio na uti wa mgongo, kwa mfano spishi nyingi zinazojulikana tu kutoka kwa maeneo ya aina yao au hata kutoka kwa kielelezo kimoja tu, hukaa maeneo ya mbali ya tropiki, ndiyo maana hawajasomwa sana na hawajulikani sana. Kwa kuzingatia masafa yao pengine madogo, wanaweza kukabiliwa na kutoweka, lakini hakuna ujuzi wa kutosha wa kuzitathmini, ambayo ina maana kwamba tathmini za Orodha Nyekundu zinaegemea upande wa spishi zinazojulikana zaidi. Hata miongoni mwa wadudu, tathmini za Orodha Nyekundu zimekuwa zikiegemea upande wa Odonata, Lepidoptera, Rhopalocera, baadhi ya Coleoptera na Orthoptera. Tathmini ya Orodha Nyekundu pia inaweza kuegemea upande wa spishi zilizo hatarini kwa vikundi vinavyonufaika kutokana na kuwa walengwa wa vikundi vya wataalamu vya IUCN, au katika baadhi ya matukio kuelekea maeneo yenye utajiri mkubwa wa spishi kama ilivyoonyeshwa kwa mimea. Kwa sababu hizi zote, ingawa maoni ya umma ni kwamba medefauna wa haiba ndio wahasiriwa wa kwanza wa kutoweka kwa anthropogenic, huenda walikuwa wakati wa mwanzo wa mchakato wa kabla ya historia na hivyo kuvutia wasiwasi mkubwa, maelfu ya viumbe Wasio na uti wa mgongo ambao wamepotea bila kujulikana kwa binadamu kwa kiasi kikubwa kuzidi idadi ndogo ya kutoweka kwa wanyama wenye uti wa mgongo wanaojulikana zaidi. 2. Kutoweka kujulikana tangu 1500 baada ya Kristo kutoorodheshwa. Miongozo ya IUCN inaeleza kuwa kitengo cha kutoweka kinatumika wakati hakuna shaka yoyote kwamba mtu wa mwisho amekufa. Walakini, kutoweka kwa mtu wa mwisho wa spishi ni ngumu sana kugundua. Kuorodhesha spishi kama iliyotoweka kunahitaji uchunguzi wa kina ufanyike katika makazi yote yanayojulikana au yanayoweza kutokea katika safu yake ya kihistoria kwa nyakati zinazofaa kila siku, msimu, mwaka na kwa muda unaolingana na mzunguko wa maisha na aina ya maisha. Kuorodheshwa kama waliotoweka kuna athari kubwa za uhifadhi, kwa sababu hatua za ulinzi na ufadhili wa uhifadhi kwa kawaida hazilengi spishi zinazoaminika kuwa zimetoweka. Kwa hivyo, spishi haipaswi kuorodheshwa katika kategoria za extinct au extinct ikiwa kuna uwezekano wowote kwamba zinaweza kuwa bado zipo, ili kuepusha Romeo Evo, ambapo hatua zozote za ulinzi na ufadhili huondolewa kutoka kwa spishi zilizo hatarini kwa imani potofu kwamba tayari zimetoweka. Kwa sehemu kubwa sana ya spishi zilizoelezewa, kamwe hakutakuwa na kazi kamili ya uga kwa wakati ufao na kwa muda ufao, kwa sababu ni wengi sana na maarifa ni adimu sana kujua muda uliopangwa na hata masafa ya kutafutwa. Zaidi ya hayo, kwa kuwa orodha nyekundu inataka kuepuka hitilafu ya Romeo kukubalika bila kukuswa matamshi na mawazo ya kutoweka, itakisia chini idadi ya spishi zilizotoweka hata katika vikundi vinavyojulikana kama vile ndege au amfibia. Hili linakubaliwa hata na IUCN yenyewe, ambayo imeunda lebo ya uwezekano wa kutoweka kwa spishi zilizo hatarini kutoweka ambazo kwa usawa wa ushahidi zinaweza kutoweka, lakini ambazo kuna uwezekano mdogo kwamba zinaweza kuwa ziko. Pia waliunda tagi inayofanana ya inawezekana kutoweka katika pori. IUCN 2020 iliorodhesha 986 taksa na lebo hizi. Fasihi ya taksonomia imejaa mifano ya spishi ambazo waandishi wanapendekeza kuwa labda zimetoweka, lakini hawathubutu kuzitangaza. Kwa mfano, Eskimo Curlew Numenius borealis, ndege wa karibu wa karibu, labda alitoweka mwishoni mwa karne ya 20 na imezingatiwa baadaye kama hiyo kuonekana kwa mwisho kwa kuaminika kutoka 1963. Hata hivyo, Buchalt 2018 ilipendekeza ibaki kutathminiwa kuwa inayo hatarini kutoweka inawezekana haiko kulingana na mbinu ya uwezekano. Mfano mwingine ni warbler wa Bachman, Vermivora bachmani, ambao haujathibitishwa kuonekana tangu 1988 licha ya upekuzi uliolengwa na ambao pia umetambuliwa kuwa hauko tena. Spishi zote mbili bado zimeorodheshwa kuwa zilizo hatarini kutoweka na IUCN kwa sababu ya uwezekano mdogo kwamba ndege moja au zaidi wanaweza kuwa hai, yaani hawatendi hitilafu ya Romeo. Kwa hivyo spishi kama hizo hazihesabiwi kati ya spishi zilizotoweka, na pesa nyingi hutumiwa mara nyingi kwa matumaini ya bure kwamba watapatikana tena. Kwa bahati mbaya, serikali ya Amerika hivi karibuni imependekeza kwamba nyoka wa Bachman achukuliwe kuwa ametoweka. Kwa ujumla zaidi, Diamond alisisitiza pengo kati ya imethibitishwa kutoweka na haijathibitishwa kuwa haiko, na kwamba ikiwa kutoweka lazima kuegemea uthibitisho wa uhakika, basi kiwango cha kutoweka kwa kweli kitakadiriwa kidogo na ufadhili mwingi mdogo unaopatikana kuelekezwa kwa sababu zilizopotea. Tatu, kutoweka kabla ya miaka 1500 baada ya Kristo. Wanadamu walihusika sana katika kutoweka kwa megafauna duniani karibu mara tu walipoanza kuhama kutoka Afrika, ingawa ndani ya Afrika baadhi ya spishi za megafauna baadhi ya proboscideans na paka sabeto walikuwa wametoweka kabla ya Homo sapiens kuenea zaidi ya bara, labda kuhusiana na mageuzi ya Homo erectus kwenye nafasi ya wanyama wanaokula nyama. Ukoloni wa Waaboriginal wa Australia ulifanyika karibu miaka 65,000 iliyopita, mapema kuliko ilivyofikiriwa hapo awali, yaani miaka 45,000 iliyopita, na inaweza kusababisha kutoweka kwa tabia ya megafauna ya prehistoric, ingawa mwingiliano wa kuenea kwa binadamu na mabadiliko ya hali ya hewa inaweza kuwa muhimu, kama ilivyojadiliwa pia kwa Eurasia, Amerika Kaskazini na Karibiani. Makubaliano yanaonekana kuwa katika kiwango cha kimataifa, wanadamu na mabadiliko ya hali ya hewa walihusika katika kutoweka kwa viumbe vingi, lakini kwa umuhimu mkubwa zaidi. Kutoweka kwa ndege kufuatia ukoloni wa awali wa visiwa vya Pasifiki vya Magharibi na watu asilia wa Pasifiki kumekadiriwa kuwa kulianza hadi angalau miaka 30,000 iliyopita na visiwa vya kati vya Pasifiki hadi karibu miaka 3 hadi 4 elfu iliyopita. Katika visiwa vya Pasifiki ya kitropiki, Stearman 1995 alipendekeza kuwa kutoweka kwa ndege wa anthropogeni kabla ya historia haswa reli kunaweza kuwa zaidi ya spishi 2,000, labda ni makadirio ya kupita kiasi, ambayo wakati huo Stearman ilizingatiwa kuwa 20% ya ndege wa kimataifa tofauti, ingawa sasa karibu 15%. Duke hutumia mwaka 1500 kama kipunguzo cha kuorodhesha spishi kwenye mitoka. Walakini, hata katika miaka 500 kabla ya ugunduzi wa visiwa vya Hawaii na watu wa Magharibi mnamo 1778, wakati ambapo visiwa hivyo vilitawaliwa na watu asili wa Pacific, takriban 50% ya avifauna ya visiwa hivyo ilitoweka kama matokeo ya uharibifu wa makazi na makazi. Uwindaji. Kutoweka sawa kwa reli kulifanyika kwenye visiwa vya Makaronesia vya Atlantiki ya Kaskazini. Hakuna spishi hizi zilizojumuishwa kwenye orodha nyekundu. 4. Kutoweka kwa ketine. Katika kitabu chake The Diversity of Life, Wilson 1999 alibuni neno kentinena na extinction kwa ajili ya viumbe kutoweka kabla ya kukusanywa na kuelezwa. Hatujui, na katika hali nyingi hatuwezi kujua ni kutoweka ngapi kwa kentinena kumetokea, haswa kwa wanyama wasio na uti wa mgongo. Idadi isiyojulikana ya vielelezo vya spishi ambazo hazijaelezewa zinatungojea katika makusanyo ya makumbusho ya historia ya asili ya ulimwengu, ambayo baadhi yake bila sisi kujua yatakuwa tayari yametoweka. Sehemu kubwa zaidi ya bioanuwai inajumuisha spishi ambazo hazijaelezewa, na tatizo hili ni kubwa zaidi kwa wanyama wasio na uti wa mgongo, na idadi ya spishi zisizojulikana za wadudu labda hadi 80%. Spishi nyingi ambazo hazijaelezewa, hasa wanyama wasio na uti wa mgongo ambazo zilitoweka hivi karibuni, haziwezi kujulikana isipokuwa ziliacha rekodi halisi. K. L. M. Ganda la konokono kwa wanyama wenye uti wa mgongo ni fupa ambayo inaweza kuhifadhiwa muda mrefu baada ya spishi kutoweka. Ujuzi wa spishi kama hizo ni kamili zaidi, na pamoja na mawazo kadhaa kuu, kwa mfano juu ya uthabiti wa viwango vya kutoweka, uhamisho wa huko nyuma kunaweza kuruhusu makadirio ya idadi ya viumbe waliopotea, lakini bado haijulikani. Kulingana na Tedesco 2014, ambao walizingatia utafiti wao juu ya wanyama wenye uti wa mgongo pekee, kutoweka kwa spishi ambazo hazijaelezewa kunaweza kuchangia hadi 59% ya kutoweka zote, kutegemeana na kundi la jamii na eneo. Huko Hawaii, kutoweka kumeharibu Lepidoptera zaidi bila kukusanywa. Hakika kuna mifano mingi ya spishi za hivi karibuni zilizoelezewa baada ya kutoweka kwao katika moluska, lakini pia katika vikundi vingine, hata ikiwa waandishi labda wakiogopa hitilafu ya Romeo, wakati mwingine hawakutangaza kuwa wametoweka. Kwa mfano, mimea, wadudu, mamalia, amfibia, reptilia na ndege. 5. Tatizo la wanyama wasio na uti wa mgongo. Spishi nyingi za wanyama wasio na uti wa mgongo kwa kweli hurekodiwa kutoka eneo moja tu na wakati mwingine sampuli moja tu, na kuwafanya wasiweze kutathminiwa kwa kutumia vigezo vya orodha nyekundu. Kwa mfano, karibu 20% ya Neuroptera ya Australia wanajulikana kutoka kwa sampuli moja au eneo moja. Katika sampuli nasibu ya moluska duniani kote, 30% walijulikana tu kutokana na maelezo ya awali na 33% kutoka eneo moja tu. Katika sampuli nasibu ya Coleoptera, 53% walijulikana tu kutoka eneo moja na 13% kutoka kwa sampuli moja. Kati ya aina za Trichoptera zilizoelezwa hivi karibuni mwaka 2011 hadi 2014, 45% zilitokana na singletons, na kati ya mantis 2198 duniani kote, 48% wanaripotiwa kulingana na sampuli moja. Upungufu huu mkubwa wa rekodi za wanyama wasio na uti wa mgongo ndiyo kanuni na husababisha ugumu wa kuzitathmini ipasavyo kulingana na vigezo vya orodha nyekundu. Kwa wanyama wasio na uti wa mgongo wa majini, hadi 34% ya spishi zilizotathminiwa, yaani sampuli ya spishi ambazo kulikuwa na wataalamu wa kutosha na ujuzi wa kutosha kuanza mchakato wa tathmini, ziliorodheshwa kama upungufu wa data. 4. Mbinu nyingine. Sababu za msingi kwa nini orodha nyekundu isiwe msingi mzuri wa kutathmini viwango vya kutoweka duniani kote ni iko mbali na kina na inaegemea upande wa kijamii, na haiwezekani kutathmini idadi kubwa ya spishi, haswa wanyama wasio na uti wa mgongo, kulingana na kategoria na vigezo vya IUCN, si tu kwa sababu ya idadi yao kamili, bali pia kwa sababu hatuna data ya kutosha.
Hata kama tungekuwa na data hiyo, itakuwa hatima ya viumbe wengi wasio na uti wa mgongo kuruka kutoka kwa upungufu wa data mwaka mmoja hadi kutoweka miaka michache baadaye. Katika kutafuta mbinu mbadala, baadhi wamependekeza kurekebisha na kuongeza vigezo vya orodha nyekundu ili kuruhusu tathmini za kweli zaidi za wanyama wasio na uti wa mgongo au mimea. Majaribio zaidi ya jumla ya kutathmini kutoweka kwa kiwango kikubwa tangu muda mrefu kabla ya umaarufu wa orodha nyekundu yameegemezwa kwenye mikabala ya uhusiano wa spishi eneo ambayo haitegemei kutoweka kujulikana au kudhaniwa kwa spishi moja, lakini kwa makadirio ya, kwa mfano, eneo, upotevu wa makazi unaotolewa na upotevu sawia wa spishi kulingana na mawazo mbalimbali. Hata hivyo, kuna matatizo mengi ya kutumia uhusiano wa spishi eneo na tafsiri nyingi zimekosolewa kwa viwango vya kutoweka zaidi au vya chini vya siku zijazo. Hata hivyo, licha ya mabishano, yawe ni makadirio ya kupita kiasi au ya chini, yote yanaonyesha kutoweka kwa kiasi kikubwa kwa kupoteza makazi. Bado juhudi hizi zote zimekataliwa kama sehemu ya kampeni ya kutia chumvi ambayo inakadiria kupita kiasi kutoweka kwa msingi wa nadharia tofauti na data halisi, na mbinu inaendelea kuwa maarufu kwa sababu ya hali ya si. Hivi majuzi juhudi zimefanywa kuweka tathmini juu ya maarifa ya kitaalamu ya ubora. Keith 2017 alizingatia vitisho na Thompson 2017 juu ya kumbukumbu na tafiti, ile ya awali ikitumia mbinu ya uwezekano kwa msingi wa mawazo yaliyoundwa, ya pili juu ya mbinu ya kielelezo na kama vielelezo kwa kutumia mmea na spishi ya ndege mtawalia. Buchat 2018 iliendeleza mbinu hizi ili kushughulikia uwezekano wa kutoweka kwa aina 61 za ndege. Kutumia mbinu kama hizo huongeza ukali wa kiasi katika tathmini za kutoweka, lakini bado inategemea maarifa mengi mahususi ya spishi ambayo kwa wanyama wengi wasio na uti wa mgongo haipatikani na hakuna uwezekano wa kupatikana kwa sehemu kwa sababu rasilimali za kupata data muhimu pia hazipatikani. Mbinu nyingine mbadala ni pamoja na kielezo cha orodha nyekundu ambacho kiliundwa kupima hatari ya kutoweka kwa seti za spishi na kufuatilia mabadiliko katika hili kulingana na mabadiliko ya wakati wa uwiano wa spishi katika kila kitengo kwenye orodha nyekundu. Extrapolation kutoka kwa tasa inayojulikana, huiga athari za mabadiliko ya hali ya hewa kwenye hatari ya kutoweka, au mchanganyiko wa mbinu hizi. Moja, haja ya kushughulikia wanyama wasio na uti wa mgongo. Wanyama wasio na uti wa mgongo hujumuisha idadi kubwa 95 hadi 97% ya spishi za wanyama zinazojulikana. Kwa hivyo ni muhimu kwamba wanyama wasio na uti wa mgongo wajumuishwe katika makadirio yoyote yanayokubalika kutoweka kwa bioanuwai kwa ujumla. Walakini, tofauti na tathmini ya aina zote za ndege na mamalia, karibu 5% tu waliorodheshwa kama upungufu wa takwimu kati ya spishi milioni 1.5 zilizoelezewa za wanyama wasio na uti wa mgongo waliokubaliwa na IUCN 2020 ni 23,808 1.6% pekee ndio wametathminiwa, ambapo 6525 27% hawana data. Licha ya kukanusha viwango vya kutoweka vilivyoimarishwa kwa kiasi kikubwa, Briggs 2017 alikiri kwamba kutumia wanyama wenye uti wa mgongo kutabiri matukio ya kimataifa ilikuwa ni tatizo, na alitetea kwamba tuendelee kufuatilia vikundi vinavyojulikana vya wadudu na kuwatumia kama mbadala ili kukadiria kwa ujumla kiwango cha kutoweka. Tunakubaliana na kauli hii, lakini tunaieneza kwa vikundi vingine vya wanyama wasio na uti wa mgongo wanaojulikana sana, hasa moluska. Wanyama wengi kweli ni wadudu. Wastani wa spishi milioni 1.05 zilizopo zinajulikana kwa wataalamu wa ushuru, na 88% ya hizi zimeorodheshwa katika katalogi ya maisha. IUCN 2020 ilipata data ya wadudu kutoka Roscoff 2019. IUCN 2020 imetathmini tu 9793 0.9% kati yao na kuorodhesha 2561 26% kuwa na upungufu wa data na 63 kuwa hawapo. 0.9% ya wale waliotathminiwa bila kujumuisha wale waliotathminiwa kama wenye upungufu wa data. Nambari ndogo iliyoorodheshwa kama iliyotoweka huakisi nambari ndogo iliyotathminiwa na idadi kubwa ya zile ambazo hazina data. Vikundi vichache vya wadudu vimetathminiwa kwa njia yoyote kwa kina, hakuna kinachoonekana kwenye mchoro 2 wa takwimu za muhtasari wa orodha nyekundu IUCN 2020. Hasa 740676% ya tathmini hizi za wadudu ni za Odonata 4830 iliyotathminiwa kati ya wastani wa spishi 6650 zinazojulikana Lepidoptera 1126 kati ya 158,570 na Coleoptera 1450 kati ya 392,415, jumla ya spishi 19 zinazojulikana. Miongoni mwa makundi haya matatu, 2027% yameorodheshwa kuwa na upungufu wa data na 43 kama waliopotea, 0.8% ya jumla, bila kujumuisha yale yaliyotathminiwa kama ya upungufu wa takwimu. Aina nyingi za wadudu wanaojulikana tu kutokana na maelezo ya awali na kutoka kwa aina ya maeneo wana uwezekano mdogo wa kutathminiwa kuliko spishi zinazojulikana zaidi katika vikundi vinavyojulikana zaidi, na hata kama zitatathminiwa, kuna uwezekano wa kuwa na upungufu wa data. Bado spishi hizi zinaweza kuwa na uwezekano mkubwa wa kutishiwa na kwa hivyo kutoweka. Kwa hivyo nambari zilizotathminiwa kama zisizotoweka kwenye orodha nyekundu hazijakadiriwa na hazifai kutumiwa kukadiria viwango halisi vya kutoweka. Lakini zaidi ya hayo, haifai kubishana kwa kuzingatia sampuli ndogo kama hizo za vikundi vya ushuru na idadi ya spishi zilizotathminiwa na IUCN kama zilizotoweka katika sampuli hizo ndogo, kwamba nambari hizo hizo ni jumla ya idadi ya spishi zilizopotea katika kila kundi zima, ambayo ni sio spishi zilizotathminiwa tu, lakini pia zile ambazo hazijatathminiwa, na hivyo kusema kwamba kwa kuwa ni spishi 63 za wadudu ambazo zimeorodheshwa kama zilizotoweka na IUCN kati ya jumla aina milioni 1.05, kiwango cha kutoweka kwa wadudu ni cha chini sana kwamba sio cha wasiwasi. Badala yake ni muhimu angalau kuongezewa kwa kuzingatia uwiano ulioorodheshwa kuwa waliopotea wa wale tu waliotathminiwa bila kujumuisha upungufu wa takwimu kwa kikundi na sio jumla inayojulikana kwa kikundi, ili kukadiria uwiano uliotoweka kwa kundi zima kikundi. Kwa hivyo, kwa mfano, na Lepidoptera 27 zilizoorodheshwa kama zisizotoweka kati ya 1042 zilizotathminiwa bila kujumuisha upungufu wa data, spishi 4109 kati ya 158,570 za Lepidoptera zitakadiriwa kuwa zimetoweka. Vile vile Coleoptera 7127 16 walioorodheshwa kama waliopotea, lakini hakuna Odonata, hakuna iliyoorodheshwa kama iliyotoweka ambayo itakadiriwa kuwa haiko. Hata ndani ya Lepidoptera kwa Rhopalocera vipepeo jumla ya spishi 19,049 4 zimeorodheshwa kama zilizotoweka kati ya 973 zilizotathminiwa, isipokuwa spishi zenye upungufu wa data. Kumbuka kuwa nondo wachache sana wametathminiwa, na kuzidisha kunaweza kukadiria spishi 78 zilizotoweka tofauti na tatu zilizokubaliwa na Briggs, lakini baadaye zikachukuliwa kuwa za shaka au zilizopunguzwa na yeye. Lakini hata idadi ya spishi zilizotoweka ikilinganishwa na idadi ya spishi zilizotathminiwa katika kundi haziwezi kutoa makadirio yasiyopendelea ya kiwango cha kutoweka, kwani spishi zilizo hatarini au kutoweka zinaweza kukabiliwa zaidi na kuorodheshwa kuliko spishi ambazo hazitishiwi. Kwa mfano, kwa Dytiscidae spishi 24 zimetathminiwa hakuna upungufu wa data na 6 zimeorodheshwa kama zilizotoweka IUCN 2020. Kwa bahati mbaya, moja ya spishi hizi sita ni Canabites novaecaledoniae iliyojumuishwa katika orodha nyekundu tangu 1996 kama Rhantus novacaledoniae, ambayo haijatoweka na imerekodiwa hivi majuzi kutoka New Caledonia. Bila kujua jinsi spishi zilizotathminiwa zilichaguliwa, haitakuwa sawa kudhania kutoka kwa takwimu hizi kuwa 25% ya spishi za Dytiscidae zimetoweka. Ikiwa idadi ya wadudu waliotoweka walioelezewa walikuwa sawa na idadi ya mamalia na ndege walioorodheshwa kama waliotoweka na IUCN 2020, basi kunapaswa kuwa na takriban spishi 15,000 za wadudu. Lakini hata ikiwa viwango vya kutoweka kwa wadudu ni vya chini kuliko vile vya mamalia na ndege kwa kadiri ya ukubwa, ambayo data iliyo hapo juu haionekani kuunga mkono, hii bado inaonekana kuwa haiwezekani kutoa hesabu kwa idadi ndogo iliyoorodheshwa kama kutoweka kwenye nyekundu wa orodha, ambayo ina uwezekano mkubwa wa kuwa ni matokeo ya ukosefu wa ujuzi au ukosefu wa wataalamu wa kufanya tathmini kwa orodha nyekundu. Ili kufafanua hoja hii ya mwisho, kati ya vikundi 139 vya wataalamu mahususi wa ushuru wa tume ya kuishi spishi ya IUCN ni 17 tu ndio vimejitolea kwa wanyama wasio na uti wa mgongo, lakini kuna 36 kwa mamalia na 19 kwa ndege. Kwa hivyo kuongeza kutoka kwa nambari za orodha nyekundu kwa wadudu au kutoka kwa kikundi kidogo cha wadudu hadi makadirio ya kimataifa ya idadi ya spishi Zilizotoweka bado kutasababisha makadirio ya chini. Na kwa sababu vikundi tofauti vya wadudu vinaweza kuwa vimepata viwango tofauti vya kutoweka kama inavyopendekezwa na uchambuzi hapo juu, uteuzi wa kikundi kimoja au chache haswa hauwezi kuwa mwakilishi wa wadudu kwa ujumla. Kwa bahati mbaya, ni dalili kwamba licha ya spishi 373 za Chordate zilizoorodheshwa kuwa zimetoweka IUCN 2020, hakuna hata moja ya seli za nyingi helminths, chawa, crustaceans au vimelea vya unikelula vilivyoorodheshwa. Kwa mfano, aina ya Amphipoda ambao waliambukiza ng'ombe wa baharini wa Steller, Hydrodamalis gigas na Phthiraptera, chawa sita ambao walitoweka wakati ndege zao walipotea kuishi pamoja na chawa wengine mbili hadi nne. Kutoweka kwao kulitokana na juhudi za kuokoa wenyeji wao, ikiwa ni pamoja na kiwi mdogo mwenye madoadoa Apteryx oweni na kondo ya California Gymnogyps californianus. Alisema kuwa vipepeo, mbawakawa, kerenende, mabinti wamekuwa na manufaa maalum kwa wadudu wasio na ujuzi na taaluma. Kila kundi linajulikana sana, lina mgawanyo wa dunia nzima na kutoweka kwa spishi zake katika kipindi cha miaka 500 iliyopita kumeandikwa. Miongoni mwa makundi haya manne, spishi 25,260 zimetathminiwa na ni tatu tu zilizopatikana kuwa zimetoweka. Mwisho wa kunukuu. Ni kweli kwamba vipepeo ni maarufu zaidi na kwa hivyo labda wanajulikana zaidi na wanasayansi wa asili ulimwenguni kuliko vikundi vingine vya wadudu, lakini hii haimaanishi kwamba kutoweka kwao kumethibitishwa vyema. Kuna vipepeo wane tu waliopotea walioorodheshwa katika Orodha Nyekundu IUCN 2020, licha ya ukweli kwamba kutoweka zaidi kunaripotiwa katika fasihi. Taarifa kwamba spishi 25,260 katika vikundi hivi zilitathminiwa sio kweli. Kwa kweli ni 5877 tu kati yao ndio wametathminiwa na IUCN 2020, Odonates 4830 kati ya jumla ya 5912, 1043 ya vipepeo 19,049 na 4 kati ya zaidi ya mbawakawa 2300. Idadi yake ya 25,260 kwa kweli ni jumla ya idadi ya aina zilizojulikana za Odonate, vipepeo na mbawakawa wa tige. Kuhitimisha, kwa mfano, kwamba hakuna kati ya mbawakawa 2300 waliotajwa hapo juu ambao wametoweka kwa msingi wa wale wane ambao wametathminiwa haifai. Kwa hivyo makadirio ya Briggs ya viwango vya kutoweka ni ya chini sana. Hata hivyo, angalau Odonates na vipepeo wanaonekana kuonyesha viwango vya chini zaidi ya wastani vya kutoweka kati ya wadudu kwa ujumla, kulingana na data ya Orodha Nyekundu, labda kwa sababu uke wa juu na saizi kubwa zinazoambatana hupunguza hatari ya kutoweka katika vikundi hivi vilivyo na mabadiliko mengi. Hakuna kundi kubwa la wadudu ambalo limetathminiwa kwa kina kwa Orodha Nyekundu. Kwa sababu hii, kutumia idadi ya spishi zilizoorodheshwa kama zilizotoweka na Orodha Nyekundu katika kundi fulani la wadudu ikilinganishwa na idadi ya spishi zilizoelezewa katika kundi hilo kutathmini viwango vya kutoweka ni kupotosha. 2. Thamani ya molusko wa nchi kavu kwa kutathmini viwango vya kutoweka kwa wanyama wasio na uti wa mgongo. Katika majaribio ya kukabiliana na tatizo hili la wanyama wasio na uti wa mgongo lisiloweza kutatulika, Pegnier na Cowie walilenga moluska. Moluska ni kundi linalojulikana vizuri la wanyama wasio na uti wa mgongo ambalo linawafanya kuwa thamani kutokana na mtazamo wa kuongeza viwango vya kutoweka kwa viumbe hai kwa upana zaidi. Wanaunda kundi kubwa la pili la wanyama baada ya arthropoda kulingana na idadi ya spishi zilizosalia zinazojulikana 83,584 zilizoorodheshwa katika Mollusca Base kufikia tarehe 13 Oktoba 2021, kukiwa na makadirio ya hadi spishi 200,000 kwa jumla na hata spishi 200,000 za baharini pekee. Kati ya spishi zinazojulikana za moluska 8772, karibu 15% zimetathminiwa, na kati ya hizi 2213 hazina data. IUCN 2020 inaorodhesha 299 kama waliotoweka, ambayo ni 4.6% ya jumla iliyotathminiwa bila kujumuisha wale ambao hawana data. Kwa hivyo moluska wamekabiliwa na kiwango cha juu zaidi cha kutoweka kuliko ndege na mamalia 1.5% kulingana na uchanganuzi wa data ya Orodha Nyekundu ya IUCN, kwa tahadhari kwamba pengine kuna upendeleo fulani katika kuorodhesha spishi zilizotoweka. Licha ya ukosefu wa data kuhusu wanyama wasio na uti wa mgongo ikilinganishwa na wanyama wenye uti wa mgongo, karibu idadi sawa ya moluska 299 wameorodheshwa kama waliotoweka na IUCN 2020 kama mamalia wote, ndege Reptilia na amfibia wote kwa pamoja 314. Wengi wa moluska hao 273 ni gastropods, wengi wao wakiwa ni konokono wa nchi kavu kutoka visiwa vya bahari na zaidi ya nusu yao 135 wakiwa ni konokono wa kisiwa cha Pacific. Uwezo wa kuhifadhi mabaki ya kiumbe ni muhimu katika kutathmini kutoweka, lakini kuna upendeleo wa asili wa uhifadhi ambao unaweza kuathiri tathmini kama hizo. Kwa mfano, uwezo wa kuhifadhi wa mamalia ni mkubwa zaidi kuliko ule wa amfibia na ule wa wanyama wakubwa wenye uti wa mgongo ni mkubwa zaidi kuliko ule wa wanyama wadogo wenye uti wa mgongo. Miongoni mwa wanyama wasio na uti wa mgongo wa nchi kavu, moluska ni mtahiniwa mzuri wa kutathmini upotevu wa spishi, kwani huacha mabaki ya muda mrefu, maganda kwenye kumbukumbu za kisukuku na za kiakiolojia wanapokufa. Katika visiwa, hasa pale sehemu ndogo za chokaa zenye maudhui ya juu ya kalsiamu huruhusu uendelevu wa muda mrefu wa makombora tupu. Tafiti nyingi zimefichua wanyama waliotoweka hivi majuzi na spishi mpya kwa sayansi, ingawa tayari zimetoweka, zimeelezwa. Wadudu au arthropoda nyingine ambazo nyingi haziachi mabaki yanayoweza kutambulika, kwa ujumla haziwezi kutoa utambuzi wa kutoweka kwa hivi majuzi kama moluska anavyoweza, isipokuwa mbinu za uchanganuzi zinazohitaji muda zitatumika kuweka kwenye kinamasi, ambapo kutoweka kwa hivi karibuni kwa wadudu na wao sababu zinazowezekana zinaweza kufunuliwa. Hata hivyo, wadudu wengi wamehifadhiwa katika karabu na wengine wanajulikana sana kutoka, kwa mfano, amana za lacustrine, amana za fen na bogi na maji ya mafuta. Tatu. Tathmini ya kutoweka ulimwenguni kulingana na moluska. Licha ya juhudi kubwa za IUCN, data ya orodha nyekundu ya kutoweka kwa moluska bado haijaeleweka. Tumefanya tathmini ambazo zimeonyesha kwamba spishi nyingi zaidi za moluska zinajulikana na jumuiya ya kisayansi kuwa zimetoweka kuliko zilivyojumuishwa kwenye orodha nyekundu. Mbinu zetu zilikuwa mchanganyiko wa mbinu za utaalamu na uchunguzi/rekodi, walakini hazikuwa za uwezekano. Mbinu za muundo za hoja, ingawa zilijumuisha vipengele vya uigaji wa uwezekano. Idadi yetu ya hivi majuzi zaidi ni spishi 638 zilizotoweka, 380 ikiwezekana kutoweka, na 14 zilizotoweka porini, jumla ya spishi 1032 katika kategoria hizi zilizounganishwa, na zaidi ya mara mbili ya zilizoorodheshwa na IUCN 2020 katika kategoria hizi 462. Zaidi ya hayo, kulingana na tathmini ya kitaalamu ya sampuli ya kimataifa isiyo na mpangilio maalum ya spishi 200 za konokono ardhini, uchunguzi wa ziada ulikadiriwa kuwa kati ya aina 30,000 za konokono ardhini, idadi iliyotambuliwa wakati huo na Rosenberg 2014 3,000 hadi 5,100 10 hadi 17 asilimia inaweza kuwa imetoweka kulingana na tathmini upya ya data ya Regnier na Cowie 2017. Wakati kutoweka kwa moluska 44,000 wa baharini kulipochukuliwa kwa 03 zisizotoweka, 3 zinaweza kutoweka, basi 4 hadi 7 asilimia ya spishi 73,000 hadi 75,000 zilizoelezewa zilikuwa zimetoweka. Kulingana na Mollusca Base, jumla ya idadi ya spishi halali za moluska zilizopo ni kubwa kwa kiasi fulani kuliko makadirio ya Rosenberg ambayo Regnier na Cowie walitumia katika hesabu zao. Hata hivyo, picha ya jumla ya kutoweka haijabadilika. Iwapo tutachukulia kwamba aina 200 za konokono wa nchi kavu waliochukuliwa sampuli na Regnier wanawakilisha aina mbalimbali za wanyama wasio na uti wa mgongo wanaojulikana, na kiwango cha kutoweka kwao kwa hakika ni dhana thabiti, robo tatu ya spishi isiyo za baharini, na kutoweka kwa baharini ni kidogo ikilinganishwa na kutoweka kwa mashirika yasiyo ya baharini, kisha takriban 7, 5 hadi 13 asilimia 150,000 hadi 260,000 ya takriban spishi milioni 2 zimetoweka tangu karibu 1500. Haya ni maagizo ya ukubwa zaidi ya 882 0 04 asilimia yaliyoorodheshwa kuwa yametoweka na IUCN 2020. Lakini ni mgogoro wa viumbe hai au hata kutoweka kwa Misa ya Sita. 5. Viwango vya sasa dhidi ya utangulizi. Hoja zinazozunguka swali la iwapo viwango vya sasa vya kutoweka ni vya juu sana hutegemea tathmini ya kiwango cha usuli cha kutoweka. Tangu Pim 1995 alipoanzisha kipimo cha kutoweka kwa kila spishi ya miaka milioni, takwimu hii imetumiwa mara kwa mara kuelezea kiwango cha usuli, huku waandishi wengi wakifikia makadirio ya kutoweka kwa 0.11 kwa kila miaka milioni ya spishi, huku wengine wakipendekeza kuwa viwango vya kawaida vinaweza Huwa karibu na kutoweka kwa 0.1 kwa kila milioni ya miaka ya spishi. Hata hivyo, kulingana na mamalia, Ceballos 2015 alikadiria kiwango cha usuli cha karibu kutoweka 2 kwa kila miaka milioni ya spishi. Hata hivyo, Briggs alipendelea kutumia kiwango cha kutoweka kwa mandhari nyuma ya Pleistocene cha takriban spishi 0.5 kwa mwaka kwa kulinganisha na kutoweka kwa kisasa. Hata hivyo, thamani kubwa ya kutoweka kwa kila spishi miaka milioni ni kwamba kiwango cha kutoweka, idadi ya biota inayotoweka haitegemei jumla ya idadi ya spishi, wakati idadi mahususi ya spishi zinazotoweka haisemi chochote kuhusu kiwango hicho. Walakini, kwa urahisi wa kulinganisha na chini ya dhana ya jumla ya spishi milioni 2 zilizoelezewa, kiwango cha asili cha kutoweka 2 kwa miaka milioni ya spishi ni sawa na kutoweka kwa spishi 4 kwa mwaka, lakini spishi 0.5 kwa mwaka ni sawa na kutoweka 0.25 pekee kwa miaka milioni ya aina. Kutumia kutoweka kwa 2 kwa kila milioni ya miaka ya spishi ya thamani ya Ceballos 2015 kwa kulinganisha na viwango vya kisasa, kwa hivyo ni kihafidhina mara 8 kuliko kutumia spishi 0.5 kwa mwaka za Briggs 2016, kwa sababu tofauti kati ya 4 kwa mwaka na kiwango cha kisasa itakuwa kuwa ndogo kuliko ile kati ya 0.5 kwa mwaka na kiwango cha kisasa, na kwa hivyo itaondoa mkazo wa mzozo wa bioanuwai. Zaidi ya hayo, katika muda uliopo wa mamia ya miaka kuorodhesha kutoweka tangu 1500, kwa urahisi wa kuelewa, kutoweka kwa miaka milioni ya spishi ni sawa na idadi ya kutoweka kwa spishi 10,000 kwa mwaka mmoja. Kwa hivyo makadirio yetu ya kutoweka 150,000 hadi 260,000 kwa spishi zote katika takriban miaka 500 tangu 1500, kutoweka 300 hadi 520 kwa mwaka kati ya karibu spishi milioni 2 ni sawa na kutoweka 150 hadi 260 kwa kila miaka milioni ya spishi, kubwa zaidi kuliko thesisi ya miaka milioni na kiwango cha usuli cha kihafidhina cha Ceballos 2015. Iwapo kwa uhafidhina zaidi tunategemea hesabu zetu kwenye spishi 638 za moluska tulizoziona kuwa zimetoweka kati ya spishi 80,000 za moluska zilizopo sio za kisukuku pekee, ikiwa ni pamoja na spishi za baharini ambazo zimetoweka kwa kiasi kidogo, tunapata kiwango cha kutoweka 16 kwa kila milioni miaka ya spishi au kutoweka 26 kwa kila milioni ya miaka ya spishi, ikiwa pia tutajumuisha spishi tulivyozingatia kuwa kutoweka 380 na kutoweka porini 14. Hata hivyo, makadirio haya ni ya chini sana kwa sababu tulilinganisha kutoweka kujulikana na sisi na jumla ya spishi zinazojulikana, kinyume na zile spishi zinazojulikana tu, hali ambayo tulichunguza aina za ziada zinazojulikana zinaweza kutoweka ambazo hatujui. Tukitumia nambari za IUCN 2020 za spishi 299 za moluska kati ya spishi 6559 zisizo na data zilizotathminiwa, tunapata kiwango cha kutoweka 91 kwa kila miaka milioni ya spishi. Ingawa hii ni ya juu sana kwa sababu ya upendeleo katika kuorodhesha spishi zilizopotea. Wastani wa makadirio haya mbalimbali ya kutoweka kwa moluska huanguka kwa zaidi ya kutoweka 100 kwa kila miaka milioni ya spishi, lakini kwa tofauti kubwa inayotegemea data iliyotumiwa. Kwa amfibia, MC Kalimu 2007 alikadiria viwango vya kutoweka vya kisasa kulingana na data ya Orodha Nyekundu ya IUCN ya kutoweka 10 hadi 61 kwa kila miaka milioni ya spishi. Pim 2014 makadirio ya viwango vya spishi za ndege, amfibia na mamalia mtawalia vilielezewa kabla ya 1900 kama kutoweka kwa 49, 66 na 72 kwa kila miaka milioni ya spishi, na kuelezewa baada ya 1900 kama kutoweka 132, 107 na 243 kwa kila miaka milioni ya spishi. Kwa mimea, Umpores 2019 alikadiria viwango vya kutoweka kwa kisasa kwa 171 kwa kila miaka milioni ya spishi kwa mimea iliyoelezewa kabla ya 1900 na kutoweka 60 kwa kila milioni ya miaka ya spishi iliyoelezewa baada ya 1900. Makadirio haya yote ya kutoweka kwa kila spishi miaka milioni huangukia kati ya anuai ya 10 hadi 243 na wastani wa kutoweka zaidi ya 100 kwa kila miaka milioni ya spishi, lakini tena tofauti kubwa. Kwa hivyo makadirio haya yakijumuishwa katika safu sawa na yale ya tafiti za awali na kupendekeza kiwango cha kisasa mara 100 hadi 1000 zaidi ya kiwango cha usuli, yaani kulingana na kiwango cha usuli cha kutoweka 1 au 0.1 kwa kila miaka milioni ya spishi kwa mtiririko huo.
Lampkin 2016 alikadiria kutoweka kwa kila milioni ya miaka ya spishi kama 1.05 kulingana na idadi ya spishi zilizotoweka, lakini kama sehemu ya spishi zote zinazojulikana, mbinu ambayo kama ilivyojadiliwa hapo juu inakadiria kutoweka kabisa kwa kweli. Hata hivyo, walikadiria pia kutoweka kwa kila spishi miaka milioni kulingana na idadi ya spishi zilizotoweka pamoja na spishi 1000 zinazoshukiwa kutoweka kwa thamani ya takriban kutoweka 10 kwa kila spishi ya miaka milioni, na kisha kujumuisha takriban spishi 20,000 zilizo hatarini kwa thamani ya karibu kutoweka 58 kwa kila spishi miaka milioni, ambayo ni ya mpangilio sawa wa ukubwa kama inavyopatikana na tafiti zingine. Bila kujali idadi husika, iwe mtu anakubali kiwango cha kutoweka kwa 1, 0 au 0.1 kwa kila miaka milioni ya spishi, viwango vya kutoweka vilivyotathminiwa katika tafiti nyingi vimeongezeka ndani ya miaka 500 iliyopita, na licha ya tatizo kwamba viwango vinavyokadiriwa kwa muda mrefu ni vya chini kuliko zile zinazokadiriwa kwa muda mfupi zaidi, ni za juu mara nyingi kuliko kiwango cha kutoweka kwa mandhari nyuma inayotokana na rekodi ya visukuku. 6. Visiwa na makazi mengine ya kiasi. Makadirio mengi ya viwango vya kutoweka kutia ndani yetu yanaonyesha kwamba spishi za visiwa zimeathiriwa na viwango vikubwa zaidi kuliko vile vya bara, jambo ambalo linakubaliwa na wengi. Hata hivyo, Briggs 2017 alipuuza hili kama si mwakilishi wa kutoweka kwa misa ya sita, akilenga wanyama wa bara wenye viwango vya chini zaidi vya kutoweka. Lakini kupuuza spishi za visiwa kunapunguza uzito wa hasara hizi kwa takwimu kama vile kutoweka kwa spishi 2000 za ndege kwenye visiwa vya Pasifiki baada ya ukoloni wa wanadamu kuanza miaka elfu chache tu iliyopita, ambayo ni kupotea kwa karibu 1/6 ya wanyama wa sasa wa ndege ulimwenguni. Ingawa kwa ujumla imefikiriwa kuwa misitu mikubwa ya bonde la Amazoni na Afrika ya Kati haiwezi kukaliwa na spishi nyembamba sana za asili, angalau sio kwa kiwango cha janga la visiwa linalokaa kilomita chache za mraba. Hata hivyo, kuna visiwa vingi vya makazi ndani ya nchi, maeneo ya bara ambayo kwa kweli yanaunga mkono magonjwa finyu kiasi ambayo yamo hatarini kama yale ya visiwa vya bahari. Konokono wa nchi kavu wa karsto huko kusini mashariki mwa Asia na kwengineko ni wa aina mbalimbali na wanapatikana kwa urahisi mara nyingi kwa mimea moja na wako chini ya tishio kubwa. Kucha za maji safi huathirika hasa kwa sababu ya safu zao nyembamba, mara nyingi ni chemchemi moja au changamani kama vile amphipods na tasa zingine, ikijumuisha mimea ya chemchemi za sanaa katika majangwa ya Australia. Wanyama wa mapangoni katika sehemu nyingi za dunia wana wanyama wasio na uti wa mgongo, na baadhi ya spishi huzuiliwa kwa mapango moja, kwa mfano nchini Romania na Afrika Kusini. Aina za samaki katika maziwa yaliyotengwa ya nyanda za juu za Uchina huonyesha viwango vya juu vya kuenea kwa ziwa moja, kama vile konokono wa maji baridi wanaopatikana kwa moja au machache ya maziwa haya. Maziwa ya kale katika Balkan huunga mkono mionzi ya konokono na crustaceans. Sawa yote ya vilele vya mlima vilivyotengwa visiwa vya anga mara nyingi hujumuisha spishi za kawaida za vikundi vingi. Mifumo hii yote ya ikolojia imetengwa na mazingira ya jirani na katika suala hili ni sawa na visiwa vya bahari. Lakini bioanuwai ya mengi ya makazi haya yaliyotengwa haijachunguzwa vibaya tuna bila shaka idadi kubwa spishi za asili zinangojea ugunduzi. Ingawa inaonekana kwa hakika kwamba viumbe hai vya kisiwa vinaweza kutoweka zaidi kuliko spishi za bara, hitimisho pana kama hilo linaweza kuficha hatari ya aina mbalimbali za spishi za bara zinazopatikana kwenye visiwa kama hivyo. Hata katika bonde la Amazoni inazidi kutambulika kwa kodi nyingi za kificho haziwezi tu kuzuiwa kwa maeneo ya ugaidi unaopakana na mito mikubwa, bali pia hutokea tu katika sehemu ndogo za mwingilio ndani ya maeneo haya. Saba. Aina za majini. Afya ya mazingira ya bahari ni mada ya tahadhari kubwa ya vyombo vya habari, ambayo kwa kiasi kikubwa huelekea kutibu uchafuzi wa mazingira. Bara la saba la plastiki huanguka kwa uvuvi na kutoweka kama maonyesho tofauti ya tatizo sawa. Jambo la kushangaza ni kwamba ingawa kutoweka kwa umati tano kwa mara ya kwanza kumeandikwa kulingana na rekodi ya visukuku vya baharini, kuna ushahidi mdogo sana kwamba kutoweka kwa misa ya sita kunaweza kuwa kulianza katika bahari. Tafiti mbili zilizotajwa sana zimeandika juu ya uvuvi wa kupindukia uliopita, uliopo na unaokadiriwa wa samaki wa kibiashara na kuporomoka kwao katikati ya karne ya 21 na kusababisha taarifa za vyombo vya habari Kama vile dagaa kutoka kwenye orodha ifikapo 2048 na kutokuwa na samaki tena 2048. Hata hivyo, wachambuzi wamechanganya kutoweka kwa kibiashara, kuporomoka kwa hifadhi ya samaki kiuchumi na kiikolojia, na kutoweka kwa kibiolojia, kutoweka kwa watu wote wa spishi. Haiwezi kukataliwa kwamba hifadhi ya samaki wa kibiashara imekuwa na inaendelea kupungua, na kupunguzwa kwa ukubwa wa samaki wanaolengwa katika karne yote ya 20 kunatoa ushahidi wa kutosha wa kuhama kwa misingi. Kwa hivyo, inashangaza kwamba tofauti na mkusanyiko huu mkubwa wa ushahidi, kuna kutoweka moja tu kwa kumbukumbu kwa samaki wa kweli wa baharini, Smterichthys unipennis, anayejulikana kutoka kwa sampuli moja iliyokusanywa huko Tasmania mnamo 1802. Zaidi ya hayo, Huting Coregonus oxyrhynchus kutoka mito ya bonde la bahari ya kaskazini na kijivu Amphidromus New Zealand Protototes oxyrhynchus Gunther pia ni kutoweka. Aina nyingine zote za samaki 72 zilizoorodheshwa kama zilizotoweka, 62 au zilizotoweka porini, 10 kwenye orodha nyekundu IUCN 2020 zinatokana na maji safi kabisa. Mbali na samaki, spishi za baharini zilizoorodheshwa kuwa zimetoweka ni pamoja na ng'ombe wa baharini wa Steller Seako, Lydrona malisididus, mungaseal wa Karibiani, Pneumonotus tropicalis, Creates auk, Pinguinus impennis na aina nyingine kadhaa za ndege wa baharini. Ingawa muhuri wa munga na ndege wa baharini walikabiliwa na vitisho wanapokuwa nchi kavu badala ya baharini, pamoja na spishi moja tu ya mwani Rhodopite van Vorstia Bennettiana papemphus kutoka bandari ya Sydney haijarekodiwa tangu 1886 na aina nne za moluska wa baharini. Kati ya moluska hao, Littoraria amea kutoka mikoko na maeneo ya chumvi ya Uchina imegunduliwa tena, ingawa uhai wake bado haujulikani. Na Smynodon Palotopis plicosa kutoka Mauritius huhitimu zaidi kama spishi ya duniani halopile kuliko konokono wa baharini. Kwa kweli, Limpet ya New England eelgrass Lottia alveus inasalia kuwa mnyama pekee wa baharini asiye na uti wa mgongo ambaye hadhi yake ya taxonomic haina ubishi na ambayo ina historia ya kutoweka iliyothibitishwa vizuri. Kupungua kwa spishi ya nne ya moluska Lottia mitchelli, iliyoelezewa kwa mara ya kwanza kama kisukuku cha Pleistocene, haihusiani na mabadiliko dhahiri ya kisasa ya mazingira na inaweza kuwa asili. Roberts 1999 alisema kuwa kuna sababu kadhaa za kushuku kwamba kutoweka kwa baharini kumepita bila kutambuliwa, madai ambayo tunakubaliana nayo. Lakini hatushiriki uamuzi wao kwamba ikilinganishwa na mifumo ikolojia ya nchi kavu, bahari haijachunguzwa sana na msingi wa kihistoria wa habari huwa mfupi. Ni vigumu kuiga mifumo ikolojia ya baharini, ilhali taarifa yao kwamba maarifa yetu ya kijadi ya vikundi vingi yanabaki kuwa sehemu inatumika vile vile kwa vikundi vingi vya wanyama wasio na uti wa mgongo wa baharini. Zaidi ya orodha nyekundu, kuna visa zaidi vya spishi za baharini ambazo zimetangazwa kutoweka, na Gravili 2015 hata alikisia kwamba kati ya spishi 53 za hidrozoa ya Mediterania ambayo haijarekodiwa katika maandishi katika miaka 41 iliyopita, 60%, yaani spishi 32, zinaweza kuwa alitangaza kutoweka. Kama ilivyo kwenye ardhi, spishi zinazotangazwa kutoweka zinaweza pia kugunduliwa tena. Ni kweli kwamba ukubwa wa eneo la bahari na umbali wa sehemu fulani hufanya iwe vigumu kufanya uchunguzi wa kina ili kuandika hali ya uhifadhi wa sehemu nyingi za spishi zake. Hata hivyo, ukubwa huu na hali hii ya mbali ndiyo hasa inayofanya viumbe vya baharini visiwe na uwezekano wa kutoweka duniani. Tunakubaliana na Roberts 1999 kwamba kinachozidi shaka ni kwamba viumbe vingi vya baharini vimeanza kutembea kwenye njia ya kutoweka duniani, kwamba matishio mbalimbali yanaendelea kuongezeka na kwamba upungufu mkubwa unaweza kuwa dalili ya kutoweka. Lakini tunahitimisha kwa kuzingatia mapitio ya Monteluna 2007 na maoni yaliyotetewa na Briggs 2017 kwamba hakuna ushahidi kwamba kutoweka kwa misa ya sita tayari kumegonga baharini. Nyota 8. Mimea. Ufafanuzi huu umezingatia wanyama na haswa wanyama wasio wa baharini. Lakini mimea, ingawa labda imeelezewa kikamilifu zaidi kuliko maelfu ya wanyama wasio na uti wa mgongo, haijafunikwa vizuri na orodha nyekundu. Ripoti ya mwaka wa 2016 ya Kew Royal Botanical Garden ilikiri kwamba kuthibitisha kutoweka kwa mimea ni vigumu kwa sababu inaweza kuwa vigumu kutambua spishi, hasa zile ambazo hazitoi maua kila mwaka, na kwa sababu ya ukosefu wa juhudi za uchunguzi. Zaidi ya hayo, ni 10 Asilimia tu ya spishi za mimea zinazojulikana ambazo zimetathminiwa na IUCN 2020, sampuli ndogo iliyoelekezwa kuelekea spishi ambazo zinapaswa kukabiliwa na kutoweka na wakaguzi wa Orodha Nyekundu, huku ikisema kwamba 21% ya spishi za mimea ziko hatarini kutoweka kulingana na vigezo vya IUCN. Ripoti ya Cowie haikutoa takwimu zozote za kutoweka kwa mimea inayojulikana. IUCN 2020 imetathmini spishi 43,556 za mimea na kuorodhesha spishi 120 kama zilizotoweka na 39 zilizotoweka porini, 0.32% zikijumlishwa za zile zilizotathminiwa, huku 17,507 zikiwa katika aina hatarishi za kutoweka, zilizo hatarini na zilizo hatarini 41% ya zile zilizo hatarini, 4.1% ya jumla ya anuwai. Kumekuwa na majaribio kadhaa ya kutoa hesabu za kikanda za kutoweka kwa mimea, kwa ujumla kutoa takwimu za chini 0.53% ya mimea asilia huko California, 0.38% ya mimea ya Uhispania na 0.55% ya jumla ya mimea ya Mediterania, lakini 2% ya asili mimea ya Ulaya na Israeli. Kulingana na hakiki za fasihi, Humphreys 2019 alikusanya orodha ya kwanza kabisa ya mimea inayojulikana iliyotoweka, jumla ya spishi 571. Hii ilijumuisha spishi 491 ambazo hazikuwa kwenye Orodha Nyekundu, ambayo kwa sasa imeorodhesha 120, na kuwatenga zingine ambazo hapo awali ziliorodheshwa kama zilizotoweka lakini zimegunduliwa tena au kusawazishwa. Devos 2015 pia alionyesha kuwa kiwango cha sasa cha kutoweka kwa mimea ni hadi mara 500 kiwango cha kutoweka kwa asili yake. Hata hivyo, takwimu hii ni ndogo sana kuliko makadirio ya awali ya takriban mimea 30,000 inayoweza kutoweka ifikapo mwaka wa 2015, ambayo ilitolewa kutoka kwa mbinu ya eneo la spishi inayotumika kwa upotevu wa misitu ya kitropiki. Konk 2016 alielezea tofauti kati ya makadirio haya na takwimu ya IUCN kama matokeo ya mambo mawili: ukweli wa jumla unaotumika pia kwa wanyama kwamba orodha za kutoweka ni za kihafidhina kwa sababu ya ugumu wa kuthibitisha kuwa spishi imetoweka na hofu ya hitilafu ya Romeo, lakini zaidi muda mrefu wa kutoweka kwa muda mrefu, yaani muda kati ya kutokea kwa tukio linalosababisha kutoweka, kuharibika kwa makazi au kutoweka kwa spishi zinazohitajika ili kukamilisha mzunguko wa maisha kama vile mtawanyaji wa mbegu au polinato, na kifo cha mtu wa mwisho wa spishi, jambo linalojulikana kama deni la kutoweka. Kwa mimea, wakati huu walabu unaweza kudumu karne kadhaa. Jambo hili linaonyeshwa na ukweli kwamba katika mifumo ikolojia iliyoharibiwa sana, kama vile maeneo ya kilimo ambapo msitu asili umekatwa, kwa mfano nchini Costa Rica, miti ya kiasili inaweza kudumu kwa miongo ingawa hakuna kuajiriwa. Miti hii iliitwa wafu walio hai na Janzen 2001. Muda huu wa kuchelewa kwa kawaida huwa mrefu zaidi katika mimea kuliko kwa wanyama, kwa sababu mimea mingi ina muda mrefu zaidi wa kuishi kuliko wanyama. Kuwepo kwa hifadhi ya mbegu ya udongo ambayo inaweza kutoa mtu mmoja mmoja hadi itakapoisha, na hii mimea mingi inaweza kuzaliana bila kujamiana, ambayo inaruhusu mtu wa mwisho kutoa warithi. Hata hivyo, tafiti kadhaa zinazolinganisha viwango vya kutoweka kwa wenyeji miongoni mwa makundi mbalimbali ya taksonomia zimeonyesha kuwa mimea kwa kawaida ina viwango vya chini vya kutoweka kuliko wanyama wasio na uti wa mgongo. Inabakia kuonyeshwa kuwa hii ni kweli katika kiwango cha kimataifa, lakini inaweza kuwa kwamba mimea kweli ina kiwango cha chini cha kutoweka kuliko wanyama. Hali ya nyakati za kutoweka kwa muda mrefu inaweza pia kutokea kwa wanyama walioishi kwa muda mrefu kama vile koma maji baridi Unionidae, ambao wanaweza kuwa na idadi kubwa ya wanyama wazee, lakini hakuna kuajiri wakati samaki wengi wa mabuu wamezimwa. 9. Tufanyeje sasa? Kama tulivyoonyesha, machapisho mengi kulingana na mbinu huru yanaonyesha ukweli wa shida. Kutoweka kwa Misa ya Sita kunaweza kuwa bado hakujatokea, lakini viwango vya juu vya kutoweka na anuwai kubwa na kupungua kwa idadi ya watu tayari kumetokea, na chochote kinachoitwa bioanuwai inabadilika kwa kasi kubwa kuliko ingekuwa bila ushawishi wa antropogeni. Huu ni ukweli. Kuikataa ni kuruka tu usoni mwa mlima wa data ambayo inakusanywa kwa kasi, na hakuna nafasi tena ya kutilia shaka, kujiuliza ikiwa kweli inafanyika.
Tunaelewa gharama za kukadiria kupita kiasi viwango vya kutoweka, haswa kwamba kwa kufanya hivyo spishi zilizotathminiwa kimakosa kuwa zimetoweka hazitajumuishwa katika usaidizi wa uhifadhi na kupoteza uaminifu iwapo spishi itagunduliwa kuwa ziko. Kurekodi mnyama asiye na uti wa mgongo kama pengine alitoweka hakuleti vichwa vya habari, lakini ugunduzi wake upya, hasa katika enzi hii ya kukana sayansi. Lakini viwango vya chini vya kukadiria vinatoa nishati kwa wale wanaofikiria kuwa hakuna mgogoro wa bioanuwai, kama ilivyosisitizwa na Diamond 1987, ambayo inaweza kusababisha kutengwa zaidi kutoka kwa usaidizi, pamoja na kutokuwa na uhakika kwamba kuna asili katika kutangaza spishi haswa wanyama wasio na uti wa mgongo kutoweka. Uhakiki wetu unaonyesha kwamba hali inayowezekana zaidi ni kwamba viwango vya kweli vya kutoweka kwa anthropogeni ni kati ya kile ambacho wakosoaji wa mazingira wanakiita ukadirio wa kupita kiasi. Ni makadirio ya kupita kiasi kwa wale tu wanaokataa ukweli ambao hauambatani na ajenda zao za kibinafsi au za kisiasa, kwamba kutoweka kwa misa ya sita kumeanza juu ya ardhi na katika maji safi kunaonekana kuwa kuna uwezekano. Wanadamu wana uwezo wa kuendesha dunia kwa kiwango kikubwa. Sisi ndio spishi pekee zilizo na nguvu na chaguzi kama hizo. Kwa hivyo sisi si kama wengine wanavyoweza kusema ni spishi nyingine tu inayofanya biashara yake katika mpango mkubwa zaidi wa mageuzi ya mambo, hoja ambayo inatoa carte blanche kwa wale ambao wangeharibu dunia kwa faida yao ya muda mfupi. Wala hatupaswi, kama wengine wanavyobishana, kuzingatia pekee au angalau kimsingi katika kuendesha dunia kwa ajili ya ustawi wa binadamu chochote kile. Mitazamo kama hii iliyopitiwa na kukosolewa na Maine 2018 na Ronsto 2018 ni uondoaji wa uwajibikaji, kwa kweli ni uondoaji wa maadili. Kwa uwezo wetu sisi ni tofauti kimaelezo na viumbe vingine vyote, wala athari zetu kwa dunia si athari nyingine kuu kama mgongano wa asteroidi. Tuna chaguo, asteroids hawana. Tuna wajibu wa kimaadili na kimaadili wa kutumia mamlaka hayo kwa busara na si kwa kubahatisha. Lakini hatuwezi kujizuia kuhisi kwamba ubinadamu unaruhusu uwezekano wa kutoweka kwa misa ya sita kutokea, na ni vigumu angani kufikiri kwamba hali hii itabadilika kwa njia yoyote kubwa, licha ya majaribio ya baadhi ya kuwashawishi wanasiasa na wafanyabiashara. Mipango mahususi ya uhifadhi hujaribu kuokoa spishi hapa na nyingine huko, hasa ndege na mamalia, na wengine watafanikiwa hata kama ex situ kutoa maoni ya uongo ambayo yatapigiwa debe na wanaokanusha kwamba tumefaulu katika kupambana na mgogoro huo. Mashirika ikiwa ni pamoja na IUCN, vitisho vya hati, lakini vina athari ndogo katika suala la kupunguza vitisho hivyo kwa kiwango kikubwa. Wahariri wanatuhimiza tumalizie machapisho yetu kwa jitihada ya kuwa chanya, lakini kwa hakika ni bora kuwa halisi. Kwa hiyo tunaweza kufanya nini? Habari njema ni kwamba juhudi za uhifadhi wakati mwingine zinaweza kuwa na matokeo. Wakati vitisho mahususi vinapoondolewa, spishi zinazolengwa zinaweza kupona kutokana na kuwa kwenye ukingo wa kutoweka. Kwa mfano, marejesho ya spishi za mamalia wa baharini kufuatia marufuku ya uwindaji, kupona kwa wanyama asilia pamoja na spishi zisizo na uti wa mgongo baada ya kutokomeza spishi vamizi kwenye visiwa. Peregrine falcon, Falco peregrinus Tunstall, 1771, ahueni kutokana na kukaribia kutoweka Amerika Kaskazini baada ya kupiga marufuku Dichrodiphenyltrichloroethane. Hata hivyo, mafanikio haya adimu hayapaswi kuficha ukweli kwamba kwa kuwa idadi ya spishi nyingi hupungua husababishwa ama kwa njia nyingi au kwa uharibifu au upotevu mkubwa wa makazi. Kuondoa sababu ya kupungua kwa kawaida huwa njia ya hatua moja ya uhifadhi. Zaidi ya hayo, madoa mengi kama haya yanalenga wanyama wenye uti wa mgongo. Kwa idadi kubwa ya spishi zisizo na uti wa mgongo zilizo hatarini, hatua zinazolengwa kuondoa vitisho hazitawahi kufanywa. Kuna mipango mingi katika viwango mbalimbali ya kujaribu kupunguza au kuzuia kutoweka kwa misa ya sita, mipango ya watu binafsi, mashirika yasiyo ya kiserikali na vyama vya kijani katika ngazi ya kisiasa/kijamii. Wasi wa kutoweka au kupiga marufuku kwa neonicotinoids na Umoja wa Ulaya mnamo 2018 baada ya miongo kadhaa ya ushawishi wa wana mazingira na ambao tayari wanateseka, isipokuwa juhudi za mashirika ya uhifadhi kulinda spishi moja au kuongeza maeneo ya hifadhi NK. Hakuna hata moja ya mipango hii inatosha. Nyingi zitakuwa na athari kidogo au hazina kabisa, lakini zote zinahitajika ili kujaribu kupunguza mchakato ingawa zinaweza kupunguza kasi ya kutoweka. Miradi mingi kama hii hailengi spishi isipokuwa kwa wanyama wengine wenye uti wa mgongo wenye haiba, na hufanya kazi kwa kiwango kikubwa maeneo yaliyolindwa, sheria za mazingira, elimu ya mazingira. Tunajua kwamba hakuwezi kuwa na hatua mahususi za kulinda viumbe hai vyote kivyake. Katika muktadha wa muda mfupi, ufadhili na watu wa kukabiliana na mzozo wa bioanuwai, wahifadhi wamependekeza mbinu kadhaa za kusaidia kuweka vipaumbele vya kijiografia au kijiografia kwa ajili ya hatua, ikiwa ni pamoja na, miongoni mwa mengine mengi, kuchagua maeneo yenye utofauti mkubwa zaidi na kiwango cha juu zaidi cha tishio, ambacho ni maeneo yenye bioanuwai, kuchagua aina kulingana na kiwango cha tishio na thamani ya phylogenetic kwa kuzingatia utofauti wa taxonomic, phylogenetic na kazi, kujumuisha ukamilifu, uwakilishi, urithi, lakini pia kuendelea kwa uwekezaji na ufanisi wa gharama katika kipaumbele cha anga, kuunganisha huduma za mfumo ekolojia katika mipango ya uhifadhi kwa kuzingatia shinikizo la idadi ya watu, makazi na hali ya ulinzi, kujenga uwezo katika nchi za megadiverse na kuongeza juhudi za kupambana na ukanushaji wa kutoweka na kuboresha elimu ya umma na uhamasishaji ili kukabiliana na ukanushaji wa sayansi kwa ujumla. Orodha hiyo inakaribia kutokuwa na mwisho, na ingawa zana hizi zinaweza kusaidia kupanga uhifadhi na hakika ni muhimu, tunapaswa kukubali kwamba hazitoshi kutatua mgogoro. Lakini hapa ndipo sisi kama wanataaluma na wataalamu wa utaratibu tunapaswa kuchukua jukumu letu, kwa kuwa tuna habari bora kuliko wanasayansi wengine wengi juu ya hatima ya spishi moja. Ni lazima tukuze uthamini wa ndani wa binadamu wa viumbe hai. Kwa nini David Attenborough ni maarufu na maarufu? Ni lazima tueneze ujumbe kwamba bioanuwai inayofanya ulimwengu wetu kuvutia na kupendeza sana inatoweka bila kutambuliwa kwa kasi isiyo na kifani, kwa kasi zaidi kuliko ambavyo wengine wangetaka tuamini, na kwamba kuhifadhi utendaji wa mfumo ikolojia yake kwa kurejesha makazi haitoshi kuzuia kutoweka. Na kwa sababu haiwezekani kuhifadhi spishi zote, ni lazima tujitahidi tuwezavyo kukusanya na ikiwezekana kueleza spishi kabla hazijatoweka. Salvage sampling, juhudi iliyosisitizwa na Boehm 2021 na Engel 2021. Haya yote yatategemea kufufua utafiti unaoheshimika, lakini ambao sio wa mtindo tena wa historia asilia na taksonomia bionomia kama inavyopendekezwa na Dijkstra 2016, hasa katika taasisi za kitaaluma katika Global North ambako umepungua kwa kiasi kikubwa. Mengi ya haya yamesemwa mara nyingi na watu wengi, lakini mara chache kwa ufasaha zaidi kuliko Dijkstra 2016. Katika zama za kutoweka, hakuna vipaumbele zaidi kuliko kuharakisha mchanganyiko wa maisha, kuokoa maarifa na kuongeza ufahamu. Ili kufanya hivyo, tunahitaji ujuzi wetu mkubwa na aina zote. Zaidi ya hayo, ili kukuza mtazamo mzuri wa maisha yote duniani, ni muhimu kwamba pamoja na wanyama wakubwa, warembo na wenye mvuto, pia tuelekeze mawazo yetu kwenye aina zisizo na mwisho za kijinga zaidi, za kijinga na ndogo, zisizo za mvuto, wanyama wasio na uti wa mgongo. Walakini, kwa kasi ya sasa ya uchunguzi na ugunduzi, itachukua zaidi ya miaka 300 kuelezea spishi milioni 6 zilizobaki ambazo hazijaorodheshwa za sayari. Hata hivyo, vikwazo vya kupata, kukusanya, kuelezea na kutaja aina zilizobaki za dunia si za kiufundi au kiteknolojia, bali za kijamii na udhibiti. Kwa mfano, kwa nia njema zote, mkataba wa 1992 wa anuwai ya biolojia na hasa kiambatisho chake cha 2010 Itifaki ya Nagoya ilileta mabadiliko ya udhibiti ambayo badala ya kuwezesha yamefanya ukusanyaji na utafiti wa bioanuwai kuwa mgumu sana kufanya, hasa katika baadhi ya maeneo, nchi zenye bioanuwai nyingi na kwa wingi wa wanyama wasio na uti wa mgongo wasiojulikana sana, ambao uwezo wa ndani wa kuelezea spishi unakosekana. Katika matayarisho ya mkutano wa 15 wa wanachama wa mkataba wa anuwai ya kibiolojia, viongozi wengi wa ulimwengu mnamo Septemba 2020 walitoa matamko kwamba kutoweka kwa bioanuwai lazima kukomeshwe ifikapo 2030. Na azimio la kwanza la Azimio la Kunming lililotolewa tarehe 13 Oktoba 2021 wakati wa sehemu ya kwanza ya mkutano wa 15 wa wanachama linajitolea. Karibuni. Kwa kawaida tunatumai kuwa mkutano wa 15 wa wanachama utaenda zaidi ya matamko ya nia njema na utalazimisha wahusika kuanzisha ujenzi wa uwezo katika nchi za megadiverse kupambana na kunyimwa kutoweka na mashaka Na kukuza ufikiaji bora wa umma, kati ya hatua zingine nyingi nzuri ambazo ubinadamu unaweza kuchukua ili kukabiliana na mgogoro huo. Mawazo mazuri ya kuchukua hatua ni mengi na yanajumuisha safu kubwa ya masomo kutoka kwa muundo sahihi wa maeneo yaliyohifadhiwa hadi ushuru, upangaji uzazi na kilimo cha kijani kibichi kama ilivyoorodheshwa katika hakiki kama vile Jukwaa la Sera, Sayansi na Kiserikali kuhusu Bioanuwai na Huduma za Mfumo Ikolojia 2019 na Ripley 2017, lakini inaonekana kwamba utashi wa kisiasa haupo. Zaidi ya hayo, tunahisi kwamba vizuizi vikali vya kupindukia vya ushirikiano wa kimataifa vinavyolenga kulinda rasilimali za kibiolojia za nchi moja moja dhidi ya unyonyaji wa nje wa kibiashara vinapaswa kuangaliwa upya, kwani kwa sasa kunaweka vizuizi katika njia ya uelewa wa kimsingi wa bioanuwai na shida inayoikabili hasa katika nchi za hari. Kujenga uwezo wa ndani kunaweza kusaidia katika kutatua tatizo hili. Kielelezo cha Umoja wa Ulaya ambacho hapo awali kilishindwa kufikia lengo lake kuu la kusitisha upotevu wa bioanuwai ifikapo mwaka 2010 na kushindwa kwa nchi za dunia ke Intergovernmental Steering Policy Platform on Biodiversity and Ecosystem Services 2019 kufikia aichi lengo namba 12 lililowekwa mwaka 2010 na mkataba wa biolojia anuwai huko Nagoya na 2020, kutoweka kwa spishi zinazojulikana zilizo hatarini kumezuiwa na hali yao ya uhifadhi, haswa ya zile zinazopungua zaidi, imeboreshwa na kudumishwa. Inakubalika kwamba haileti matumaini, na juu yake kuna wasiwasi kwamba viashiria vinatumika kupima bioanuwai. Mmomonyoko wa udongo haupimi hatari ya kutoweka. Lakini hatunyoshi mikono yetu na kukumbatia uwezekano wa kutoweka kwa misa ya sita. Badala yake, tunakubali kihalisi kwamba kutakuwa na hasara nyingi zaidi na kupendekeza kuwa ni muhimu kuhifadhi na kuweka kumbukumbu wawakilishi wa hasara hizo za baadaye. Lakini pengine pamoja na jitihada za kutangaza mgogoro huo, wanasayansi wa bioanuwai wanaweza kupata mafanikio fulani, kama vile sehemu muhimu ya bioanuwai iliyopo sasa inaweza kuhifadhiwa porini, na wengi wa spishi hizo ambazo zitapotea kutoka porini zinaweza angalau kuhifadhiwa katika makumbusho kwa ajili ya vizazi vijavyo kujifunza na kustaajabia. Kukanusha kutoweka kwa misa ya sita, kukubali tuna kutofanya lolote kuhusu hilo au hata kukumbatia kwa manufaa yaliyofafanuliwa na nani ya ubinadamu kunatayarisha njia ya kutokea. 10. Hitimisho. 1. Kutoweka kwa misa ya sita kwa bioanuwai ya dunia, tofauti na matukio kama hayo ya awali, kwa sababu husababishwa na shughuli za binadamu, kumekubaliwa na wengi kwa angalau miaka 30. Tunafafanua mgogoro huu wa bioanuwai kuwa ni pamoja na kutoweka kwa anthropogenic tangu wanadamu wa kisasa walipopanuka kutoka Afrika kati ya miaka 200,000 na 45,000 iliyopita, ingawa viwango vya kutoweka sasa ni kubwa zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzoni. Bado wengine wanakanusha kwamba kuna mgogoro kwa msingi wa hakiki mbili za msingi: madai kwamba makadirio ya viwango vya kutoweka vimetiwa chumvi na kwamba kiwango cha kutoweka kwa sasa si kikubwa zaidi ya kiwango cha asili, na hiyo kwa sababu wanadamu ni sehemu ya ulimwengu wa asili. Kutoweka kwa binadamu ni jambo la asili, sehemu ya njia ya mageuzi ya maisha duniani. 2. Tunapinga hoja hizi kwa kuonyesha kwamba viwango vya sasa vya kutoweka, haswa kwa wanyama wasio na uti wa mgongo wa nchi kavu, ni vya juu zaidi kuliko viwango vya kutoweka chini chini. Pia tunaonyesha kuwa utumiaji wa data ya kutoweka kwa Orodha Nyekundu ya IUCN ili kubainisha viwango vya sasa vya kutoweka bila shaka husababisha makadirio ya chini sana ya viwango, isipokuwa kwa ndege, mamalia na labda amfibia. Data ya Orodha Nyekundu imetumiwa isivyofaa na baadhi ya watu kukana kwamba kuna mgogoro. Na kwa vile ubinadamu una uwezo wa kuchagua, tunasema zaidi kwamba mtazamo usiofaa kwa mgogoro wa sasa wa kutoweka ni mbaya kimaadili. Tatu, tunapitia mbinu mbadala za kutathmini kutoweka, tukizingatia hitaji la kushughulikia wanyama wasio na uti wa mgongo, na tunasema kwamba moluska wana faida kubwa kati ya wanyama wasio na uti wa mgongo kwa sababu ya maganda yao ambayo hubakia baada ya kifo kama rekodi ya kudumu, wakati wanyama wengine wengi wasio na uti wa mgongo hutoweka bila kujulikana. Kwa hivyo haingejulikana kamwe kama hazingekusanywa kabla ya kutoweka. Hata hivyo, tunaona kazi isiyo ya maana kwenye wadudu wa visukuku. Tunakagua tafiti zetu wenyewe za kutoweka kwa moluska na kwa kuongeza maelezo ya kimantiki tunahitimisha kwa 7.5 hadi 13 asilimia 150,000 hadi 260,000 ya takriban spishi milioni 2 zinazojulikana zinaweza kuwa tayari zimetoweka tangu karibu 1500. Haya ni maagizo ya ukubwa zaidi ya 882 004 asilimia iliyoorodheshwa kuwa yametoweka na IUCN 2020. 4. Tunajadili kwa ufupi eneo la bahari na kuhitimisha kwamba viumbe vingi vya baharini vinakabiliwa na matishio makubwa ambayo yanaendelea kuongezeka, lakini pia tunahitimisha kwamba kumekuwa na kutoweka kidogo na kwamba hakuna ushahidi kwamba kutoweka kwa Misa ya Sita tayari kumehusisha biota ya baharini. Mimea, hata hivyo, inakabiliwa na vitisho vingi vinavyokabiliwa na wanyama wa nchi kavu na inakabiliwa na upendeleo sawa wa uhifadhi kama vile wanyama wasio na uti wa mgongo, ingawa kuna vidokezo kwamba inaweza kuwa na viwango vya chini vya kutoweka. 5. Ubashiri wa kuendelea kuwepo kwa idadi kubwa ya spishi zilizopo si nzuri. Tathmini yetu inaweka hoja zinazoonyesha wazi kwamba kuna mgogoro wa viumbe hai, pengine ni mwanzo wa kutoweka kwa Misa ya Sita. Wanabiolojia waliojitolea wa uhifadhi na mashirika ya uhifadhi wanafanya wawezavyo, wakikazia hasa ndege na mamalia walio hatarini, ambao miongoni mwao spishi fulani zinaweza kuokolewa kutokana na kutoweka ambako kungetokea. Lakini hatuna matumaini kuhusu hatima ya viumbe hai vingi vya dunia ambavyo vingi vitatoweka bila sisi kujua kuwepo kwake. Kukanusha mgogoro, kuukubali na kutofanya lolote kuuhusu, au kuukumbatia na kuufanyia hila kwa manufaa ya watu wasio na shaka, unaofafanuliwa bila shaka na wanasiasa na biashara, ni kubatilisha wajibu wa kimaadili.